Tunaendelea msikilizaji wangu na sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Daktari Selina. Katika sehemu ya pili tumeishia pale ambapo Aston alikuwa kuelekea hadi gerezani kwa lengo la kumuona Selina. Baada ya kufika alihitaji kupewa nafasi ya kumuona Selina na kuzungumza naye. Haikuwa rahisi kumuona, lakini kwa sababu Haston alikuwa mtoto kutoka katika familia zenye uwezo, ikawa rahisi kwake kumuona Selina. Selina alikuwa kwenye mawazo sana siku hiyo. Hakutamani hata kuzungumza kabisa na yeyote, maana alikuwa na masikitiko makubwa juu ya kifo cha mama yake. Selina aliamini kukubali kwake kuchukua kesi ambayo hata haimuhusu ndio maana akapoteza maisha ya mama yake na akajikuta akiwa anamchukia sana Rajabu. Pole sana binti mjinga. Unachukua kesi ambayo haikuhusu kisa mapenzi. Kwa nini lakini umekuwa jinga tena pumbavu eti? Haya, huyu ambaye umemsaidia unajua kwa sasa hivi yuko wapi? Anafanya nini? Yani hata hufikiri kabisa. Yuko busy na mambo yake, wewe unaendelea kusota tu humu ndani. Niambie ukweli, mimi nikusaidia, wewe hustahili kabisa kuwepo hapa. Huna makosa wewe, lakini umejibebesha mzigo ambao haukuhusu. Kwa nini? Ilikuwa ni maneno ya Aston akimwambia Selina. Yaani alipofika na kukutana naye tu, hiyo ndio ilikuwa ni salamu. Wakati anazungumza hivyo, Selina yuko ndani ya nondo, tena katika mavazi ya kifungwa. Machozi yalianza kumtoka Selina huku asiweze kujibu ama kusema kitu chochote kile. Aston cha kushangaza alijikuta akiwa anakuwa ni mwenye huruma sana juu ya Selina. Alipeleka mkono wake kisha kafuta machozi kwa Selina. Hali hiyo ilipelekea Selina kukumbuka mbali sana huku akishangazwa na Aston kufuta machozi yake. Wewe unanifuta machozi yangu huku wewe ndiye sababu ya mimi kuwepo hapa. Selina alizungumza hivyo kwa mara ya kwanza. Kwa aibu Aston akaondoa mkono wake haraka kisha kujidai kuwa hajali. Mimi sijakufuta kwamba nakupenda sawa, wala usifikirie hivyo hata kidogo. Nimekufuta tu na kuonea huruma kwa sababu wewe ni mjinga sana. Ona sasa hivi unasema mimi ndo sababu ya wewe kuwepo hapa. Unasahau kabisa kwamba wewe mwenyewe kwa ujinga wako ulikubali kesi hii mahakamani huku mhusika akiwa ni Rajabu, huyo mchumba wako msaliti. Baada ya Stone kusema hivyo, Selina akamuuliza swali. Sawa, kama nikikubali kwamba nifanye ujinga nikakueleza ukweli, utaweza kunitoa hapa nilipo? Kwa sasa hivi nimetambua kweli nilikosea, kwa sababu yangu mimi hata mama yangu pia amepoteza maisha. Kwa sababu yangu mimi baba hana mke tena. Kwa sababu yangu mimi naamini watu watapoteza maisha wengi hospitalini, hali ilitakiwa niwasaidie maisha yao. Sikustahili kabisa kuwepo hapa. Je, utaweza kunitoa au hata nikikwambia nitapoteza muda wangu tu? Salome alizungumza kwa uchungu mkubwa sana huku akilia kiasi kwamba Haston licha ya ukorofi wake wote alijikuta hata yeye mwenyewe chozi likawa linamtoka machoni mwake, hasa pale aliposikia kwamba Selina mamake kapoteza maisha. Mimi hapa nakuahidi sitakusaliti kama Rajabu. Niambie ukweli, nitakuwa tayari kukutoa hapa kwa gharama yote ile. Wewe niambie ukweli sasa hivi. Wakati wawili hao wakiwa wanaongea, kiongozi wa gereza msaidizi alikuwa anatizama kila kitu huku akiwa anashangazwa kumuona Selina anazungumza na Haston ambaye alisimama hadi Selina akajikuta akiwa anahukumiwa. Kisanga. Unaambiwa Selina atafunga ukweli kweli au na akifunga ukweli, je, Haston atamsaidia ili hali hukumu tayari ishatoka? Unaambiwa Rajabu naye akijua kwamba Haston anataka kumsaidia Selina atakuwaje ili hali tayari ameamua kuingia mazima kwa Pamela ambaye ni dada yake Haston. Unaambiwa balaa, lakini ni bro mazee. Tutajua msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu iliyoandikwa na Elias Mziwanda, inasimuliwa na director wenu kutokea hapa Simulizi Mix kwa Daktari Selina. Unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini WhatsApp 0677062012. Unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri sana bila kusubiri. Tunaendelea na simulizi yetu ya Daktari Selina. Baada ya Stone kumtaka Selina kufunguka huku akiahidi kumsaidia ili kumchomoa kutoka ndani ya gereza hilo na kesi yake nzito iliyokuwa inamkabili, Selina aliamua kufunguka, maana aliona bora kama kuna uwezekano wa kutoka atoke ili akitazama familia yake, hasa babake ambaye alikuwa amesalia. Alihofia kama ataendelea kubakia gerezani pengine hata babake mzazi angeweza kupoteza maisha kama alivyopoteza maisha mama yake. Kweli mimi sihusiki kabisa na mauaji. Siku ile nakumbuka nilitoka kumfumania Rajabu baada ya kumkuta nyumbani kwake akiwa na mwanamke mwingine. Kwa hasira nikaamua kuondoka, lakini Rajabu akatoka haraka sana kisha akaamua kuingia ndani ya gari na kunirejesha nyumbani. Aliamini siko sawa kiakili, hivyo akawa anaendesha gari yeye. Mvua kidogo ilikuwa inanyesha nakumbuka. Kuna sehemu tulifika gari kasimama, kisha Rajabu akawa ameshuka na kutoka ndani ya gari. Kutokana na mawazo ambayo nilikuwa nayo kichwani mwangu wala hata sikuhisi chochote kile, maana nilikuwa nimelaza kiti kisha nikawa nimejilaza ndani ya gari. Lakini Rajabu alivyorudi ndani ya gari alionekana akiwa anatetemeka sana. Hadi nikamuuliza, mbona unatetemeka, una tatizo gani? Na kuna mvua huko nje, hivyo nimejihisi baridi ghafla tu baada ya kushuka kikojoa. Hayo ndio majibu ambayo alinipatia. Mimi sikutaka hata kumhoji sana kwa sababu sikuwa naye sawa wakati huo kutokana na mambo ambayo yalikuwa yamejitokeza. Baada ya kurudi ndani ya gari, alijesha gari nyuma kisha tukawa tumeendelea na safari hadi nyumbani kwetu.
Nakumbuka nilimwambia atumie gari yangu ili kurudi nyumbani kwake maana mvua ilikuwa inanyesha, lakini vile vile ulikuwa ni usiku sana, lakini Rajabu hakuweza kuchukua gari. Baadaye alikataa na kuondoka akidai kwamba atachukua bajaji. Lakini pia aliniambia kwamba niache kutumia gari yangu kwa muda kidogo, lakini sikumuelewa mimi maana hakuniweka wazi sababu ya kuniambia vile. Baada ya kuonekanika kwamba gari yangu ilisababisha mauaji kisha mimi kukamatwa, nilivyomuona Rajabu nikamuuliza na alinijibu kwamba siku ile ya mvua kumbe aligonga, lakini alishindwa kuniambia kwa sababu alihofia ningeshindwa kuficha siri hiyo. Baada ya kujua ukweli huo, niliamua kuibeba kesi mimi kwa lengo la kwamba yeye kwa sababu amesomea sheria angeweza kusimama hadi kesi tu ishinde, lakini amenibadilikia, badala yake akasimama upande wako. Sawa, usilie tena sasa. Nipatie muda kidogo nitakutoa humo ndani, lakini kuna sharti moja kama utakubaliana nalo. Sharti gani hilo? Kama ukitoka sihitaji kukuona karibu na Rajabu tena, vile vile nahitaji kuipata simu yako, itakuwa njia ya kunisaidia mimi kukutoa ndani. Sina chaguo kwa sasa, acha nikuamini. Kama utashindwa kunisaidia nawe basi mimi sitaweza kabisa kuwa karibu tena na Rajabu kwa sababu namchukia tena. Yani kama kweli natoka, haki ya Mungu atanisamehe kwa sababu nitamfanya aone maisha machungu hadi siku anaingia kaburini. Ni sawa, simu yako ambayo ulikuwa unatumia iko wapi? Simu yangu itakuwa nyumbani kwetu. Sio rahisi kupewa wewe, lakini kesho naenda kuhifadhi mwili wa mamangu. Nitamwachia taarifa kijana yuko pale nyumbani anaitwa Mziwanda. Yeye atakupatia simu hiyo. Hatimaye Aston sasa alikuwa ameamua kuondoka baada ya kuambiwa ukweli huo na Selina. Lakini kabla hajatoka nje ya gereza, alimfuata kiongozi wa gereza kisha akamwambia, kesho nitakuletea fedha nzuri sana. Hakikisha kwa muda ambao huyu Selina atakuwepo hapa, ale chakula kizuri na aishi maisha kama vile yuko huru, sawa? Kwa sababu ya fedha za familia yake Aston hakuweza hata kukataliwa ise. Aston aliamua kuondoka ili kwenda kuonana kwanza na Rajabu kabla ya yote. Wakati huo asitambue kwamba Rajabu tayari kashampoteza mama yake mzazi. Vile vile Aston bado alikuwa hajatambua kwamba Rajabu tayari yuko na Pamela kimahusiano. Tena Pamela anataka kumuingiza kabisa ndani ya kampuni yao na kumuegea nafasi ya juu kabisa kuwa meneja msaidizi ndani ya kampuni. Kwa sababu hakuwa anatumia gari, Aston hakuchukua muda mrefu sana kama amefanikiwa kufika nyumbani kwa Rajabu. Lakini alishangazwa kuona watu kibao huku wengine wakiwa wanalia hovyo. Wakati huo baba yake Aston alikuwa amepigiwa simu kutoka gerezani. Mzee, kijana wako hatumuelewi. Yaani kwa sababu anaonekana kuwa karibu sana na Selina. Kibaya zaidi ametoa oda kwamba tumwangalie vizuri na aishi hapa kama vile yuko huru. Sasa tunafanyaje na unataka tuyamalize maisha yake huyu binti? Cha kushangaza ni kwamba kumbe babake Aston vile vile anataka kuyamaliza maisha ya Selina huko gerezani. Kwa nini anataka kufanya hivyo? Bado haijajulikana, lakini itafahamika tu mbona. Huu moto sio poa mzee. Ni visa na visanga vya kutosha humu ndani. Babake Aston baada ya kupewa habari hizo alijibu kwamba huyu lazima apoteze maisha haraka ili kusudi niweze kuwa huru. Kinyume na hivyo, tambua kwamba mimi hapa na kijana wako mpendwa tutaingia sehemu mbaya sana. Kwa hiyo kesho nasikia anaenda kumzika mama yake, hakikisha kwamba wasiwe wazuri sana ili kusudi iwe rahisi kuyamaliza maisha yake. Wanapotoka hapo kesho nipatie taarifa ili kusudi nitume vijana wangu wa kazi njiani wamalize kazi. Baba yake na Aston anataka kumaliza maisha ya Selina. Kwa sababu gani? Ngoja tuangalie msikilizaji. Tuko sehemu ya tatu ndo kwanza tunaianza na tutajua tu. Wakati wa Aston baada ya kuona nyumbani kwao Rajabu kuna dalili ya msiba, aliamua kuuliza na ndipo alipewa taarifa kwamba mamake na Rajabu amepoteza maisha. Ama kweli hii ni laana. Mamake Selina kapoteza maisha na muda huo mamake Rajabu naye kapoteza maisha hata kabla mamake Selina hajazikwa. Alizungumza hivyo Aston huku akiwa anashangazwa kweli kweli kulingana na taarifa hizo ambazo alikuwa amezipata. Aston baada ya kutambua kwamba Rajabu kakutwa na hayo, aliamua kuachana naye kwanza na akataka kuhakikisha kwamba habari hizo anazipata Selina vile vile. Aston alitaka kuhakikisha kwamba siku ya mazishi ya mamake Rajabu anakuwepo na yeye kwa lengo la kumuumiza Rajabu baada ya kujua kwamba kumbe Rajabu ndiye mhusika, lakini kesi akawa amembebesha Selina. Aston aliamua kurudi zake nyumbani kwao sasa kwa lengo la kukutana babake kwanza. Kweli safari hadi nyumbani ambapo alimkuta mzee wake ametulia bustanini anapata kinywaji, hana wasiwasi, mzee wa watu katulia na kula maisha. Aston siku hiyo alimfuata mzee wake kwa namna ya tofauti sana hadi mzee akawa anashangaa kumuona staili ya Aston. Alifika karibu alipokuwa mzee kisha akamsalimia kwa heshima na adabu. Mzee aliamini yawezekana kitendo cha kumnyima Aston zile huduma muhimu kitakuwa kimemfundisha adabu. Hakika kama siku zote ungelikuwa hivyo nikajivunia sana na sidhani kabisa kama tungekuja kugombana mimi na wewe. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa kijana wangu. Mzee alizungumza hivyo hata kabla Aston hajasema chochote kile, na hapo sasa ndipo Aston aliamua kuzungumza. Bako sasa hivi nimeamua kubadilika na kusimama sasa kama kijana wako. Niko tayari kusimamia kampuni sasa mzee, embu naomba nafasi hiyo sasa niweze kumsaidia Pamela.
Aisee, kitu gani Aston anataka hadi kirahisi hivyo tena anakubali kuisha kwa mzee wake ili hali hajawahi kuelewana kabisa na baba yake. Huku vile vile humtuhumu sana mzee wake huyo kwamba yeye ndiye chanzo cha kifo cha mamake na mwanamke ambaye alikufa kwa kugongwa. Inakuwaje leo kirahisi hivyo kujirudi? Kuna kitu gani hapo? Natambua hata wewe unajiuliza swali hilo, lakini hata mzee alishangazwa sana na habari hiyo kutoka kwa bwana Haston. Lakini kwa sababu ni mwanae, mzee aliamini yawezekana Haston ameamua kubadilika. Aisee, hakuna tatizo kwa sababu ile kampuni ni kwa ajili yako na dada yako, inatakiwa isimamiwe vyema ili kusudi muendelee kuishi maisha bora hata kama wazazi wenu tukiwa hatupo duniani. Nyinyi na vizazi vyenu kamwe msije kupata tabu maishani mwenu. Samahani, lakini kwa hili sio vyema kumuondoa Pamela katika nafasi yake ambayo kasimama kwa muda mrefu sana. Badala yake wewe utasimama kitengo cha ajira, vile vile utasimamia masuala mazima ya market ndani ya kampuni kwa sababu umesomea sekta hiyo na uko vizuri sana. Pamela mwache asimame katika nafasi yake hiyo hiyo. Mzee baada ya kusema hivyo, Aston vile vile alikubaliana na mzee wake, wala hata hakuweza kupingana naye kama ilivyokuwa mwanzo. Yaani mzee alijikuta akiwa anazidi kushangazwa. Ikabakia siku rasmi ambapo Haston alitakiwa kufikishwa ndani ya kampuni kwa ajili ya kutambulishwa rasmi sasa na kuanza kazi ndani ya kampuni ya baba yake pamoja na Pamela dada yake, ambapo tayari Pamela alikuwa anataka Rajabu kufanya kazi vile vile ndani ya kampuni hiyo akiwa kama msaidizi wake. Kama naviona kampuni inakuja kuchangamka ise, kama kweli ndani anakuwemo Haston, Pamela na Rajabu aingie, sijajua kisanga chake humo ndani afa na leki. Mbona raha sana. Haston baada ya kumalizana na mzee wake ikabidi arudi kuchukua gari yake, maana mzee aliamua kurejesha kila kitu kilivyokuwa awali. Baada ya siku hiyo kupita, hatimaye kulikucha asubuhi yake ambapo alitakiwa mama yake na Selina kuzikwa siku hiyo. Siku hiyo ndipo ambapo Selina alikuwa anatolewa gerezani akiwa mfungwa tayari kwa ajili ya kwenda kushiriki mazishi ya mama yake, lakini siku hiyo hiyo kabla hata ya maziko Selina alikuwa anatakiwa kufa, na mipango yote ya Selina kupoteza maisha ilipangwa na mzee mwenyewe ambaye ndiye babake na Haston. Kwa nini anataka Selina apoteze maisha hadi sasa hakuna ambaye anajua, ila tutajua tu kadri tunavyozidi kusonga mbele na simulizi yetu. Haston yeye siku hiyo alikuwa na ratiba ya kwenda kuonana na Rajabu kwanza, huku Pamela na yeye akiwa na Rajabu wanashughulikia mwili wa mamake na Rajabu. Taarifa ambazo zilikuwepo nyumbani kwa Pamela ni kwamba Pamela alitoa taarifa yuko msibani kwa rafiki, lakini hakuna ambaye alijua rafiki mwenyewe ni Rajabu. Haston alimwaga babake na mama yake wa kambo tena kwa furaha zote, hata mama yake na Pamela kashangazwa na kumuona Haston katika hali ya furaha sana kiasi kwamba alianza kuwaza tofauti sana. Maana siku zote ukiona adui yako anakufurahia, tambua kakushinda kitu au anaelekea kukushinda au kuna mpango mpya kaupata wa kushindana na wewe. Siku zote mamake na Pamela hakuwahi kumpenda Haston kabisa toka moyoni, lakini hakuwahi kuonyesha wazi. Hivyo alitamani kuona Haston akiwa anaendelea kutokuelewana na babake ili kusudi kumtengenezea Pamela maisha bora zaidi. Sasa kuona Haston ghafla wanafurahi na kucheka na babake kwa sehemu hakupendezwa kabisa, na alianza kuwaza ndani kwa ndani, lakini nje anajidai kufurahia kuona mabadiliko ya Haston. Wakati wa Haston maukorofi wetu, yeye alitoka sasa kuelekea nyumbani kwa Rajabu ambapo msiba ulikuwa unafanyika. Wakati huo mzee kashaweka mipango sawa, anasubiria kupewa taarifa tu kwamba Selina tayari kashapoteza maisha ili kusudi kuendelea na mambo yake mengine. Lakini muda huo huo simu ikaingia katika simu yake. Alipokea simu hiyo kutoka kwa rafiki yake kipenzi sana ambaye wamefanya biashara nyingi sana. Vile vile na yeye alikuwa na kampuni kubwa sana aliyokuwa anamiliki. Baada ya kumpigia simu babake Aston, maongezi yao yalikuwa ni kuhusiana na Aston kutakiwa kumuoa Rehema, mtoto wa rafiki yake huyo. Hususan wakati wa kubadilisha urafiki kwa udugu kama ambavyo tuliwahi kukubaliana. Rehema tayari kasharudi kutoka masomoni kwa sasa hivi nimempatia jukumu la kusimamia kampuni yangu, lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba nimemuonyesha picha ya Haston na kumuelezea kwamba anatakiwa kuolewa naye, wala hata hajapinga kabisa. Tena akapokea habari hizo kwa furaha sana, na jinsi ambavyo inaonekana wawili hawa walishawahi kukutana chuoni, kwa hiyo wanafahamiana kabisa. Hivyo kazi kwako sasa wewe kuzungumza na kijana wako ili kusudi tutafute siku tuwakutanishe wawili hawa, jambo liende kama ambavyo ilitakiwa kwenda. Baba Aston akasema, rafiki yangu mzee mwenzangu, hilo ndilo ambalo nilikuwa natamani sana kwa muda mrefu, hivyo hilo limeisha. Subiri nitazungumza na Haston ili kusudi tujue namna ya kuwakutanisha wawili hawa. Au kuna njia nataka niitumie ili wakutane kwanza kabla hatujawakutanisha. Subiri nitakupigia simu nikwambie njia gani hiyo. Wawili hao walikuwa wamemaliza mazungumzo kama hivyo. Wakati huo Haston anakukaribia nyumbani kwa Rajabu asijue kwamba kumbe kuna mchumba anaitwa Rehema kwa ajili yake bila yeye mwenyewe kujua. Sijui kama Haston atakubaliana na huo na swala hilo au ni vipi. Wakati huo mida ya saa 5 asubuhi Selina anatolewa gerezani akiwa na mavazi ya kifungwa chini ya ulinzi wa askari Kisha kuingizwa ndani ya gari. Safari kuelekea nyumbani kwao ikiwa imeanza, huku tayari njiani kuna wauaji walikuwa wameshawekwa kuhakikisha kwamba Selina anakufa kabla hata ya kumzika mama yake, na sijui sasa itakuwaje. Aston hatimaye anafika nyumbani kwa Rajabu. Ile anapaki gari yake ya kifahari, Pamela aliweza kuona gari hiyo ambapo alitambua kabisa ni gari ya Haston Maukorofi. Huyu si Haston huyo. Kafuata nini tena huku kwa Rajabu tena msibani? Moyoni mwake alikuwa amejisemea hivyo wakati huo bado alikuwa anawaza huku akitizama ndani ya gari yupo nani. Kidume Haston akashuka afa na leki akiwa hana habari yani wala noma na mtu mzee. Namkubali sana huyu Charlie staili zake, japo kuna wakati anakera vibaya mno. Aston alikuwa ameshangazwa kumuona Pamela ise akiwa yuko nyumbani kwa Rajabu. Vile vile Pamela na yeye alishikwa na mshangao kumuona Haston katika eneo hilo. Wawili hao wakawa wanabaki kushangana tu. Haston alipiga hatua hadi alipokuwa Pamela. Unafanya nini hapa dada? Nipo hapa kwa ajili ya kumfariji mchumba wangu, na wewe hapa umefuata nini? Wow, unamaanisha kwamba Rajabu ni mchumba wako wewe siku hizi au labda kuna mwingine, na huo uchumba umeanza lini? Maana inashangaza hii. Huyo Rajabu hujakosea na ndiye mchumba wangu. Kuhusu nimeanza lini, huu sio wakati wake, na naomba subiri nikija nyumbani tutazungumza haya. Na wewe umefuata nini hapa? Nahisi nimekuja kumuona shemeji yangu Rajabu ambaye vile vile ni muuaji wa mchumba wangu na watoto wangu. Lana sumaka. Yeye si amejikuta na jibu jeuri. Haston kamjibu jeuri sasa kama ambavyo inastahili, huku akimwacha Pamela kwenye mshangao mkubwa sana kusikia kwamba Haston vile vile ameshatambua kwamba Rajabu ndiye ambaye anahusika kumaliza maisha ya familia yake. Pamela yeye alikuwa kashatambua kupitia simu ya Rajabu, lakini hakutaka kufanya Rajabu kujua kwamba yeye kashatambua, na aliamua kuweka siri sana. Cha kushangaza anasikia kwamba kichaa Haston tayari kashatambua ukweli wa mambo. Wakati wa Haston alipita zake kuelekea ndani kabisa, rengo kumuona Rajabu. Kwani hakutembea muda mrefu, uso kwa uso alikutana na Rajabu. Kitu gani kimekuleta hapa nyumbani muda huu? Ilikuwa ni swali kutoka kwa Rajabu, ingawaje Rajabu alikuwa na hasira yenye maumivu ndani yake kwa sababu ya kufiwa na mamake mzazi, haikusababisha Haston kuogopa. Alitabasamu kisha akamwambia, hiyo sio salamu bwana shemeji. Na hisi sijakosea kuja kutoa pole yangu kwa ajili ya shemeji yangu, mume wa dadangu mtarajiwa. Hongera sana kuingia katika familia yetu kwa kutumia udhaifu wa huyo mjinga mwenzako, lakini tambua kwamba unachokihitaji huwezi kufanikiwa, maana muda sio mrefu unaenda gerezani kwa kesi ya mauaji. Aston akaamua kupasuka ukweli waziwazi kwa Rajabu. Rajabu kusikia hivyo akatambua kwamba tayari Aston kashatambua ukweli na pengine kuna jambo anataka kulifanya. Rajabu mbele ya Aston aliamua kujifanya kwamba haogopi kabisa chochote kile. Ni vizuri sana kama utafanikiwa hilo. Nadhani umesahau kwamba Rajabu ni wakili na kwa sasa hivi Rajabu sio dhaifu tena. Hiyo kesi kama utaifufua tena, nitahakikisha kwamba badala ya mimi kwenda gerezani basi wewe hapo ndio utakayeenda. Selina sikumlazimisha kubeba kesi hiyo, bali alitaka mwenyewe kwa mapenzi yake, kwa hiyo hayanihusu hayo. Kitu kingine ni kwamba usisahau kwamba mimi ni shemeji yako, na kama hujui labda dadako hajakwambia tayari, muda sio mrefu utapata mjomba, maana tayari nishamjaza dadako. Na kingine ni kwamba nakwambia wazi kabisa kwamba mimi ndiye mhusika mwenyewe na huna cha kunifanya. Afadhali kaulizo katoka katika kinywa cha Rajabu akimwambia Haston. Haston alishikwa na hasira bila kujali kwamba yuko nyumbani kwake Rajabu tena msibani. Alimpiga ngumi moja nzito hapo hapo nyumbani kwake. Rajabu ngumi moja tu, lakini alijikuta akiwa anatokwa na damu puani na kupasuka mdomo. Hajakaa sawa, Haston akapeleka nyingine upande wa kushoto mwa sikio akampa. Rajabu alihisi anasikia kengele za shule zinagongwa ili hali alishamaliza kitambo sana. Anataka kumuongezea, Pamela kafika na kumshika Aston. Unafanya nini Aston? Hebu acha basi, acha ujinga. Watu wengine wakaongezeka kuamua. Aston akiwa anatetemeka kwa hasira aliamua kuondoka zake, lakini tayari Rajabu wakati huo damu zilikuwa zinamtoka puani na mdomoni, na mdomo umepasuliwa na ngumi mbili tu za Haston. Siku hiyo kidogo alikuwa ameelewa kwamba Haston ni kiumbe wa aina gani. Badala ya kuendelea na msiba, Rajabu ikabidi kuchukuliwa kwanza na kuwaishwa hospitali kwanza, maana tayari Haston alikuwa ameshamfanyizia. Anajibujibu jeuri, nadhani kila mtu ni Pamela. Afanaleki. Aston akiwa na hasira za kutosha, safari yake ilikuwa inaelekea kwanza nyumbani kwao kwa ajili ya kuonana na mzee ili kusudi kumweleza kilichotokea, maana aliamini mzee wake hatambui mahali alipo Pamela. Kabla hajafika mbali, akiwa njiani kurudi nyumbani, gari yake ilizima ghafla na eneo ambako alikuwa kulikuwa na umbali kidogo kufika eneo ambapo angepata msaada. Haston alishuka kutoka ndani ya gari huku akiwa anajisonya kinyama, asitambue kitu gani afanye ili kusudi gari kuendelea na safari. Kila ambavyo alikuwa anajaribu kuwasha gari ikawa haiwaki. Ikabidi sasa achukue simu angalau kutafuta msaada mwingine. Mungu saidia, kabla hata hajapiga simu aliona gari moja kali sana eneo hilo.
Ambapo alikuwepo, ikabidi kuomba msaada kwanza, angalau kama angeliweza kusimama aweze kuboost betri ya gari lake kama ingeweza kuwaka ili kuendelea na safari. Kweli gari hiyo ilisimama na ndani ya gari akashuka toto moja safi sana, toto la kitanga matata kweli kweli, sifa zote za urembo hakika alikuwa nazo. Kwanza kabisa alitabasamu kumuona Aston kiasi kwamba kupelekea Aston kushangaa hivi baada ya kumuona mrembo huyo anatabasamu mara baada ya kumuona. Habari kaka. Poa, samahani kukusimamisha. Gari yangu imezima ghafla hapa, sijui unawezaje kunisaidia kubusti nione kama itaweza kuwaka. Haina tatizo, kama ni hilo tu nitaweza kusaidia, lakini kama unahitaji hata msaada wa fundi naweza kukuitia tu hapa, na akafika kwa haraka sana. Bila shaka wewe ni Aston mdogo wake na Pamela kama sikosei. Mungu wangu, mbona kama unanifahamu wewe? Mungu wangu, mbona kama unanifahamu wewe? Atakuwa ni nani huyo? Aston alikuwa ameshangaa kusikia kwamba kumbe mrembo huyo anamfahamu vyema hadi jina lake, lakini pia anamfahamu hadi Pamela. Aston ilibidi kukubali kisha kumuuliza swali. Wewe nani, mbona unanifahamu? Na inaonekana hata familia yangu vile vile unaifahamu, lakini mimi sikufahamu. Oh my God, Aston, inamaanisha kwamba umenisahau mimi? Sasa kwanza tutengeneze gari kisha nitakukumbusha, usijali. Basi mrembo alikuwa ameonyesha ushirikiano mkubwa sana kwa Aston, hatimaye kweli gari ikapona, kumbe betri ndio ilikuwa ni tatizo. Baada ya kupona gari, Aston sasa alikuwa anahitaji kuendelea na safari yake kurudi nyumbani, huku mrembo huyo vile vile alikuwa na safari zake, lakini Aston alihitaji kumtambua, lakini pia alitoa fedha kama 100,000 hivi ili kumpatia kama malipo ya msaada. Asante bwana, mimi nimekusaidia tu kwa sababu na mimi kuna siku hata wewe utanisaidia. Kikubwa nipatie namba zako tu, maana nilizipoteza na mambo mengine yote tutazungumza katika simu. Kwa hiyo hapa hutaki kabisa kuniambia wewe ni nani. Nataka nikufanye ufikirie mwenyewe hadi unikumbuke. Maana mimi nakufahamu kuanzia wewe, mama yako yule wa kambo ambaye ni mama yake na Pamela, marehemu mama yako, na mengi sana kuhusu wewe nakufahamu. Mrembo alimwambia hivyo Aston, lakini hakumuelezea zaidi kwamba yeye ni nani na kabla wamewahi kukutana wapi. Aston na yeye hakutaka hata kung'ang'ania sana, kikubwa aliona gari yake ishapona, anaweza kuendelea na safari. Alimwachia namba zake mrembo huyo konki, kisha kila mmoja akasepa na habari zake. Lakini Aston alikuwa anaendesha gari lake kurudi nyumbani, alijikuta akiwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ili kusudi kukumbuka labda kuhusiana na mrembo ambaye amekutana naye siku hiyo na kumpatia msaada. Wakati wa Selina akiwa ndani ya gari la magereza, kuna eneo alifika, kuna poli moja kubwa kidogo. Baada ya kumaliza poli hilo, sasa unaingia mjini ambako ni nyumbani kwao alikokuwa anaenda msibani. Ghafla alianza kushambuliwa tena kwa risasi. Selina kuona wanashambuliwa, akilini mwake alitambua tayari ni Rajabu katuma watu ili kuyamaliza maisha yake. Askari ambao walikuwa wamepewa jukumu la kumsindikiza Selina walijitahidi kujibu mashambulizi yao, lakini walijikuta wakiwa wanazidiwa, maana silaha zao hazikuwa na uwezo kama za wavamizi wenyewe. Askari kwa muda mfupi sana walijikuta wakiwa wanapoteza maisha. Selina akajikuta yupo peke yake ndani ya gari na hawezi hata kujisaidia kwa sababu alikuwa kafungwa pingu pamoja na chuma kilichokuwa kiko ndani ya gari. Hata hivyo kukimbia ili kujitetea akawa hawezi kabisa. Selina akaamua kuomba Mungu wake, maana alijua sasa hatima maisha yake imefika kikomo. Nani wa kumsaidia daktari wetu Selina? Hakuna kwa kweli. Wakati akiwa amefumba macho akiomba Mungu wake, huku akiwa ndani ya gari ya magereza kafungwa pingu pamoja na chuma kilichokuwa ndani ya gari hiyo, Selina alihisi kushikwa na kufunguliwa nyororo. Aise, kumbe ni manzi fulani bomba hivi, kabla ya kifo huyu, ngoja kwanza tumsogeze kichakani hapo tukare uroda. Selina alisikia yote hayo akafumba macho yake huku akiomba aweze kumwachia, lakini hawakuonesha hata huruma. Walifungua pingu ambazo zilikuwa zimemfunga Selina. Ishara hiyo ilitosha kwamba hadi funguo za pingu walikuwepo nazo, hali ambayo ilikuwa ni ishara tosha kwamba mchongo ulitengenezwa kwa muda sana. Selina alianza kubebwa kinguvu sasa kupelekwa chochoroni ambako kulikuwa na kipoli hivi, lakini kabla hawajafika hata mbali, kumbe jambo lilikuwa tukio lilikuwa limetendeka. Aston akawa anakatiza ili kurudi nyumbani kwao baada ya kumchapa Rajabu ambaye ni shemeji yake asiyempenda. Aston akafanikiwa kusikia milio ya risasi wakati alipokuwa ndani ya gari yake. Hali hiyo haikusababisha kuogopa, badala yake aliamua kuendesha gari kwa haraka kwa lengo la kuwahi kuona kinachoendelea. Ili kufika tu karibu, anaona gari ya magereza ikiwa imesimama huku pembezoni askari wamepoteza maisha kwa mashambulizi, na moja kwa moja alihisi hayawezekanika ni Selina, maana alitambua kwamba siku hiyo Selina alitakiwa kwenda kufanya mazishi kutokea gerezani. Kwa sababu tazama mbele kidogo, alimuona Selina aliyekuwa anavutwa kusogezwa kichakani. Gari yake kwa bahati nzuri haipitishi risasi, lakini utamu zaidi ni kwamba Aston alikuwa haogopi kitu chochote, yani kama ni mwanaume sio jinsia tu bali ni mwanaume kweli. Mwacheni huyo, hatakiwi kwenda mahali popote pale. Alishusha kioo cha gari kisha kupaza sauti ya kiume, Wawili hao ambao walikuwa wamemshikilia Selina waligeuka kwa mshangao mkubwa sana baada ya kumuona Haston eneo lile. Aise, Haston ndio mtoto wa boss, tunafanyaje sasa? Mmoja alikuwa amezungumza hivyo, hali ambayo ilionyesha kwamba wawili hao walikuwa wakimtambua Haston. Lakini kutokana na kwamba walikuwa wanatakiwa kukamilisha misheni, mmoja alishauri kwamba Selina wammalize kisha wakimbie sasa haraka, maana haikuwa rahisi kumshambulia Haston kwa sababu waliamini babake Haston ndiye bosi wao. Aliamua kumwekea Selina kichwani, lakini kabla hajamshoot, lakini sasa alishuka haraka akaokota jiwe. Aliwahi kurusha jiwe hilo ambalo Mungu alibariki likampiga jamaa kichwani katika paji la uso. Jamaa anajikuta akiwa na shuti hovyo, risasi ikamuingia mwenzake badala ya kumuingia Selina. Mwenzake alijikuta akiwa anaenda chini huku jamaa naye akishikilia kichwa chake na silaha ikimdondoka chini. Kimbia Selina, njoo kwangu. Haston alikuwa amepaza sauti hiyo akimuita Selina. Kweli Selina vile vile aliona hakuna njia nyingine zaidi ya kukimbia kuelekea alipokuwa Haston. Lakini kabla Selina hajafika alipokuwa Haston, kumbe wauaji hawakuwa wawili, takriban wanne hivyo, wawili ambao walikuwa wamejificha ili kusudi kulinda mazingira. Baada ya kuona wenzao wapo chini, waliamua sasa kushambulia ili kusudi Selina amaliziwe mbali na ikiwezekanika hata Haston wamalize tu, kwa sababu waliamini akibakia litakuwa ni tatizo upande wao. Haston alimuona Selina akiwa amewekwa ndani ya target. Mwanaume aliwahi haraka akamkumbatia kisha akajitegesha yeye. Risasi takriban 3 zilizama katika mwili wa Haston. Risasi hizo zilikuwa zimelengwa kwa Selina, lakini hakuna hata moja iliyompata, badala yake zote zikamwingia mwanaume. Haston ikabidi kumtaka Selina haraka sana aingie ndani ya gari, lakini Selina vile vile hakutaka kumwacha. Alimkokota haraka akafanikiwa kuingia ndani ya gari kwa sababu gari ya Haston haikuwa inapitisha risasi. Ikawa rahisi wawili hao kukimbia kutoka katika eneo hilo. Wakati wakiwa njiani bado katikati ya poli, Haston alijikuta akiwa anakata moto, hivyo ikabidi Selina kushika usukani kusudi kuendesha. Haikuchukua hata dakika 5 gari ikazima ghafla kama ambavyo ilimzimikia Haston mara ya kwanza. Selina kila ambavyo alikuwa anajitahidi kuwasha, lakini ngoma ikawa haiwaki wala nini. Hakika alijihisi kuchanganyikiwa kwa sababu aliamini hata namna ya kushiriki mazishi ya mama yake itakuwa ni vigumu. Selina aliona miji haiko mbali sana, alitamani kushuka angalau kwenda kuomba msaada, lakini sasa tatizo yuko na mavazi ya kifungwa, nani ambaye angeliweza kumuelewa? Selina akajikuta akiwa analia sana, hasa pale ambapo alimuona Haston kazimika baada ya kupigwa risasi 3 mwilini. Kibaya zaidi kaumia wakati alipokuwa anamsaidia yeye. Kwa nini lakini umejitokeza sasa? Ungeniacha tu nikafe. Ona sasa umeingia katika matatizo makubwa zaidi. Unadhani kama utakufa wewe, nani ambaye atanisikiliza mimi? Tayari nitakuwa na makosa makubwa zaidi. Oh Mungu wangu, nionyeshe njia basi, mateso haya hadi lini kwangu Mungu? Yalikuwa ni maneno ya Selina, asijue hata cha kufanya kabisa kwa wakati huo. Hatimaye Selina alipata wazo, akawa anaitafuta simu ya Haston. Alifanikiwa kupata simu, lakini tatizo ni kwamba simu ya Haston ilikuwa na password kiasi kwamba hawezi kufanya nayo kitu chochote kile, bado ikawa ni changamoto. Selina aliwaza kwa haraka, akaona kama ataendelea kuzubaa basi Haston atapoteza maisha. Mtu wake aliamua kujiongeza na kufungua mlango, kisha akambeba Haston kwa shida hivyo hivyo, huku damu zinamtoka. Hatimaye alimfikisha pembezoni kidogo mwa barabara, akamlaza chini. Baada ya kumlaza chini, akakimbia kuelekea mbele kidogo ambapo kulikuwa na nyumba ili kusudi kuomba msaada. Wakati huo bado alikuwa na mavazi yale ya kifungwa. Nyumbani kwa Selina alikuwa anamsubiria Selina kufika kwa ajili ya mazishi. Walishangaa kuona muda unaenda, lakini hawamuoni Selina wala dalili ya Selina hata haionekani kabisa. Huku hapo Rajabu vile vile alipelekwa duka la dawa ili kusudi kupewa matibabu kisha kurudi kwa ajili ya kukamilisha maziko. Pamela akamwambia Rajabu kwamba baada ya maziko atahakikisha anamtambulisha rasmi Rajabu nyumbani kwao. Vile vile alimwahidi Rajabu kwamba atamlinda kwa gharama zote zile ili kusudi waweze kulea mtoto wao ambaye alikuwepo tumboni mwa Pamela. Huku Pamela akimtaka Rajabu kwenda kufungua kesi kwa ajili ya Haston kulingana na alivyomshambulia, lakini Rajabu alikataa kwa madai kwamba Haston tayari ni shemeji yake, hivyo haileti jambo zuri kushtakiana na shemeji yake. Sasa sijui kweli alikuwa anazungumza hivyo kutoka moyoni au kuna kingine. Hatimaye Rajabu walimaliza maziko ya mama yao. Rajabu ndani ya moyo wake alikuwa na machungu sana, huku akiamini kwamba Haston ndiye sababu ya kila kitu. Aise, nitahakikisha kwamba unalipa yote haya Haston. Wewe ndio sababu hadi sasa hivi nimetengana na Selina wangu. Wewe ndiye sababu ambaye umenifanya niwe mbali na Selina na hataweza kabisa kunielewa. Lakini haitoshi hiyo, leo hii nimemzika mama yangu, kibaya zaidi bado unanifata na kunishambulia nyumbani kwangu. Leo hii mama yake na Selina kashapoteza maisha na yote inaonekana kwa sababu ni mimi, lakini yote ni kwa sababu yako wewe. Nitakufanya ulipie Haston, wewe subiri tu. Kupitia huyu Pamela dada yako utalipia yote hayo, na nitahakikisha kwamba Naisambaratisha familia yako yote. Ilikuwa ni maneno ya Rajabu mara baada ya maziko. Tena alikuwa peke yake, kajifungia chumbani kwake analia mwanaume. Tena alikuwa analia kwa uchungu na maumivu makubwa sana, huku akitizama picha ya Selina ambayo waliwahi kupiga wakiwa wawili. Rajabu bado atakuwa anamkubali sana Selina, lakini basi tu hana namna nyingine. Pamela baada ya kumtoa Rajabu alianza kuhangaika kumtafuta huku na kule. Kumbe wakati wa Rajabu analilia zake chumbani akiwa na picha ya Selina. Sasa sijui kati ya Selina na Pamela wapi ambapo moyo wa Rajabu utaishi. Wakati sana kabla hajafika mbali, simu ikawa inaita na ilikuwa ni simu ya Aston aliyokuwa nayo. Selina akasimama kwanza kisha akapokea simu akiamini pengine inaweza ikasaidia kupata msaada. Atakuwa ni nani kapiga simu hiyo ya Aston? Hatimaye Selina anapokea simu na kukutana na sauti ya kike. Sema, nani wewe, mbona nimemtafuta Aston lakini nasikia sauti ya kike? Aliuliza swali hilo Rehema. Samahani, mimi hapa naitwa Selina. Nimesaidiwa na huyo Aston lakini hali yake mbaya sana. Tafadhali kama kuna uwezekano njoo na gari tumsaidie. Rehema alikuwa amejibu hivyo tena wakati wa Selina alikuwa anazungumza huku akiwa analia kwa hofu na uoga kweli kweli. Rehema kaulizia location ambapo alikuwepo Selina. Selina aliweza kumwelekeza na bahati nzuri kumbe Rehema hakuwa mbali na eneo lile. Alikuwa anarejea nyumbani kwao kupitia eneo lile lile ambalo majanga yalikuwa yametokea. Kwa hiyo haikuchukua muda, Rehema alikuwa amefika eneo ambalo alikutana na mashambulizi yaliyokuwa imetokea. Kwa hofu akawa ametoa taarifa kwa askari polisi ili kusudi waweze kufika eneo hilo la tukio. Rehema hatimaye akawa amefika na kusaidiana na Selina na kumuingiza Aston ndani ya gari haraka kwa ajili ya kumwaisha hospitali. Selina na yeye alikuwa ameingia ndani ya gari ili kusudi kuongozana na Rehema kuhakikisha kwamba Aston anapata matibabu stahiki. Lakini kwa bahati mbaya askari polisi walifika, kisha Selina akakamatwa na kuzuiliwa kuondoka na Rehema. Rehema alimtizama kwa huruma, lakini Selina akamwambia, nenda kwanza hakikisha Aston anakuwa salama. Mimi nitajitizama tu mimi mwenyewe wala hata ina shida. Shida nishazoea, kwa maana nahisi kwa sasa shida zimenichagua mimi. Bwana Selina alikuwa amepelekea Rehema kutokwa na machozi, ingawa bado alikuwa hajui sababu ya Selina kukamatwa wala hakutambua Selina ni nani hadi anaonekanika amevalishwa mavazi ya kifungo, ile hali anaonekanika ni binti mrembo sana ise. Rehema aliamini kwamba Selina angelikuwa ni mtu mbaya asingeliweza kujitoa kuhakikisha Aston anasaidiwa kwa haraka. Rehema aliamini inawezekana kuna namna hadi Selina kama amehukumiwa. Aliamua kuondoka haraka na Aston ili kusudi kumpeleka hospitali kwanza, huku Selina akiwa anaingizwa ndani ya Defender bila kushiriki maziko ya mamake mzazi. Wajekasa habari zinafika kwa baba yake na Selina kwamba Selina alijaribu kutaka kutoroka wakati alipokuwa anaelekea kwenye maziko, huku ikisemekana kwamba kahusika kuyamaliza maisha askari magereza kadhaa ambao walikuwa wanahusika kumsindikiza msibani. Muda mfupi tu ametoka kuzika, anakutana na habari tena kuhusu binti yake. Mzee alijikuta akiwa anashindwa kujizuia, mambo yalikuwa yanazidi uwezo wake, alijikuta akiwa anazimika kama alivyokuwa kwa mke wake. Akabidi sasa Mziwanda kufanya harakati ili kusudi kumpeleka mzee hospitali haraka sana. Baada ya kufikishwa hospitali alipewa matibabu kisha kuweza kuzinduka, lakini daktari alimfuata Mziwanda kisha akamwambia kwamba mzee anaonekana hayuko sawa kwa sasa, yani kichwa chake kama kimechanganyikiwa hivi. Hivyo inabidi akae hapo hospitali kwa muda hadi pale atakapokuwa sawa, lakini kama hali hii haitaweza kubadilika itabidi apelekwe hospitali ya vichaa. Aise, Mziwanda chozi likamtoka, maana matatizo yalikuwa yanazidi kuandama kila kukicha. Alijikuta akiwa anaingia katika familia yenye matatizo mazito kweli kweli ambayo alitakiwa kubeba sasa, maana Selina wakati huo hakuwepo na yeye pekee ndiye ambaye alikuwa akabaki kama mtoto. Mziwanda alitoka ndani ya chumba alichokuwemo babake na Selina akajikuta akiwa analia kwa uchungu sana. Alilia kweli kweli Mziwanda kwa kile ambacho aliona kinaendelea, huku akiamini kwamba yote hayo sababu ni Rajabu. Baada ya kulia kweli kweli, Mziwanda alihisi kuguswa begani vile. Wewe usijali, familia ndo maisha haya. Kila kitu chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Amini kwamba siku moja haya yataisha tu. Mziwanda alikuwa amesikia vile kama vile Selina alikuwa amejitokeza na kumwambia maneno hayo. Aliamua kujifuta machozi kisha karudi ndani ya chumba alichokuwa babake Selina ili kusudi kumtizama maendeleo yake. Mziwanda alipofika alimuona mzee akijiongelesha tu mwenyewe. Mzee alikuwa anazungumza huku akiwa anamuita Selina. Mziwanda alishindwa kuvumilia kwa kweli. Mziwanda alishindwa kuvumilia kwa kweli. Chozi lilimwagika hapo hapo. Basi wakati yote hayo yanaendelea, Selina alikuwa amefikishwa gerezani ambapo alikuwa amepewa kesi ya kuhusika na mauaji ya askari magereza wanne kwa kutaka kutoroka. Selina alikuwa amebakia akilia tu, maana aliamini hata kama atajitetea hakuna ambacho angeweza kubadilisha, hakuna ambaye angeweza kumsikiliza kwa chochote kile.
Kulingana na makosa hayo, ilibidi sasa hatua za Selina kunyongwa zifanyike kwa haraka ili kusudi anyongwe, kutokana na kwamba tayari alikuwa ameshahukumiwa kifungo cha maisha, lakini mwisho wa siku bado hata hajamaliza mwezi mmoja gerezani, inaonekanika kwamba anatakiwa kunyongwa. Barua iliandaliwa haraka sana kisha kutumwa kwa rais ili kusudi aweke saini yake haraka. Selina ning'inia kitanzi haraka sana iwezekanavyo. Wakati huo babake alikuwa ameshageuka kichaa, huku hapo mamake tayari kashapoteza maisha. Selina alibaki kulia tu, yaani akawa ni kama mzigo, mara jikuta hata haelewi hata cha kufanya. Dunia nzima yalihisi kwamba imemwelemea yeye. Hakuona njia wala mwangaza tena katika maisha yake. Kiza kizito kilizidi kutawala kwa mrembo huyo ambaye hakuwa ana hatia yoyote ile. Babake Aston yeye ndiye ambaye alikuwa anahusika katika mchongo mzima akishirikiana na mkuu wa gereza. Baada ya kupata habari kwamba Selina hajapoteza maisha, ili kusudi kuendelea kuficha ukweli, yeye ndiye alimwagiza mkuu wa gereza kuhakikisha Selina anapewa kesi hiyo nyingine ili kusudi anyongwe haraka huko gerezani kabla mambo hayajasanuka. Baba Aston anatenda yote hayo kwa sababu gani? Tutaelewa kadri tunavyozidi kuendelea kusonga mbele na simulizi hii. Ukimwona jinsi ambavyo alivyo mzee mpole tena mwenye hekima na busara zake, huwezi amini kabisa kwamba yeye ndiye anatenda mambo yote hayo. Lakini wakati huo huo anasikiliza mambo yanavyoendelea, barua ikiwa tayari imetumwa kwa rais ili kusudi aweze kusaini. Babake Haston anapokea taarifa kwamba Haston yeye ndiye ambaye alikuwa amemsaidia Selina. Kubwa zaidi na kubwa kuliko ni kwamba Haston alifanikiwa kumuona mmoja kati ya wauaji ambaye alikuwepo katika tukio, tena akiwa ni kijana wa mkuu wa gereza. Babake Haston kusikia hivyo alihisi sasa mambo yanaweza kuwa magumu kama Haston ndiye ambaye alitoa msaada. Aliamini lazima anaweza kusanua habari nzima. Inawezekana sasa huyu Selina kuwa karibu na Haston tena? Inawezekanaje sasa huyu Selina kuwa karibu na Haston tena? Hii inakuwaje sasa huku huyu huyu Haston ndiye alikuwa amesababisha Selina akahukumiwa, alafu leo anamsaidia tena, huku mwanzoni alikuwa anataka kuona akiwa anapoteza maisha. Hii inakuwaje sasa hii? Oh shit. Mzee alikuwa anahisi kuchanganyikiwa haraka, akapiga simu kwa mkuu wa gereza kisha akamwambia, hakikisha kwanza huyu kijana wako anaondoka nchini haraka sana, la sivyo Haston namfahamu vyema kabisa. Kama atakutana naye kazi anayo kijana wako. Hayo mambo mengine niachie mimi mwenyewe, nitajua nini cha kufanya, wewe nisikilize mimi. Kwa mkuu wa gereza ilibidi sasa haraka sana kufanya harakati za kumkatia tiketi kijana wake huyo ili kusudi aondoke kwanza nchini, ili kwanza amalize msala huo na ndipo arudi. Wakati huo huo Aston akiwa hospitali na Rehema ambaye alitakiwa kumuoa, ikiwa ni mipango ya wazazi wao bila wao kufahamu, lakini Rehema yeye tayari alikuwa ameshafahamishwa kila kitu na babake na alikuwa tayari kashakubali, hivyo alijua kabisa anamhudumia mume wake mtarajiwa. Rehema alikuwa anazidi kuomba Mungu aweze kumsaidia na kumlinda Haston aweze kupona, huku wakati huo babake Rehema na babake Haston wakiwa wameshawasiliana ili kusudi wafike hapo hospitali sasa kwenda kumuona Haston, ikiwa ni baada ya babake na Haston kupata taarifa sasa kuhusiana na Haston. Haston baada ya kuondoka sasa limechukua takriban masaa 10 hadi kuzinduka. Alipozinduka akiwa bado kafumba macho yake kwa mbali, alisikia habari kuhusiana na Selina. Vyombo vya habari vilikuwa vimeanza kurusha habari kuhusiana na Selina. Hatimaye Selina rasmi kusubiria kunyongwa hivi karibuni baada ya kusikia tukio la mauaji kwa askari wakati alipokuwa anajaribu kutaka kutoroka. Aise, Haston alifumbua macho yake baada ya kusikia hivyo, akiwa na maumivu makali alizungumza kwa sauti huku akitaka kujinyanyua atoke kitandani. Hapana, sio Selina, hana hatia yoyote. Aise, Rehema mwenyewe alikuwa yuko nje kidogo, haraka alikimbia kwenda kumuona Haston. Vile daktari naye alikuwa amewahi na kumkuta mwanaume anataka kujinyanyua lakini anashindwa. Haston alivyoona tu aliuliza, yuko wapi Selina? Nahitaji kwenda sasa hivi kumsaidia Selina. Wakati huo yalikuwa ni majira ya saa 9 usiku kukaribia kuna kucha. Rehema ndani ya moyo wake alianza kuhisi wivu lakini hakuwa na cha kufanya. Haston ilibidi kutulizwa kwanza, akachomwa sindano ya kumlegeza, mwanaume akasinzia. Lakini tayari kashawaambia Selina hana hatia na anataka kwenda kumsaidia. Babake akisikia hiyo habari, sijui itakuwaje. Wakati huo babake Haston akiwa katika hatua hiyo, alinawaza cha kufanya ili kusudi kumaliza tatizo haraka kabla mambo hayajabadilika. Pamela alikuwa bado hana habari juu ya makubwa ambayo yalikuwa yamemkuta ndugu yake ambaye ni Haston. Kwa wakati huo Pamela alikuwa anamchukia sana Haston kwa sababu alimshambulia Rajabu nyumbani kwake kisha akamshambulia. Rehema, inabidi uhakikishe unakuwa karibu na mwenzako ili kusudi uweze kumwangalia kwa karibu zaidi. Tulihitaji tutafute namna nzuri ya kuweza kukutanisha, lakini Mungu naona kasha kubali mahusiano yenu.
Kabla hatujakutanisha, hatimaye umeweza kukutana tena katika matatizo na umeonekana kuchukua jukumu la kumsaidia mwenzako. Hii ni nzuri sana. Alimwambia hivyo babake. Rehema alitabasamu huku akiwa anawahakikishia kwamba atakuwepo eneo la hospitali hapo kwa wakati wote ili kuhakikisha kwamba hakuna tatizo lolote juu ya Haston linajitokeza. Hivyo babake Haston na babake na Rehema ilibidi kila mmoja kuondoka kurudi zake nyumbani, na jukumu zima likiwa linabakizwa kwa Rehema. Wakati huo Haston hajui chochote kile kuhusiana na mipango iliyokuwa inaendelea ili kusudi yeye aweze kumuoa Rehema. Lakini Rehema yeye alishaelezwa kila kitu, hivyo kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anajiweka karibu na Haston wakati wowote, hata kama Haston atajulishwa kwamba anatakiwa kumuoa Rehema isiwe ngumu kwake, bali swala hilo likubalike kirahisi. Na hiyo ndio mipango ambayo ilikuwepo kati ya wazazi hao wawili ambao walikuwa ni marafiki wakubwa sana kwa muda mrefu. Hatimaye sasa kila mmoja akataka kumdumisha zaidi urafiki ifikie hatua ya udugu kupitia Rehema na Haston. Rais alikuwa amepokea barua iliyokuwa imetakiwa kusainiwa kuhusiana na Selina ili kusudi Selina aweze kunyongwa kwa haraka. Alisoma maelekezo ambayo alikuwa ameambatanishwa katika karatasi ya makosa ambayo alikuwa kayatenda Selina ili kusudi iwe rahisi kusaini barua ya kuruhusu Selina kunyongwa kwa haraka. Lakini rais hakuweza kusaini barua hiyo kwa wakati huo kwa sababu aliwaza na kufikiria kuhusiana na muda wa hukumu ya Selina baada ya kutolewa hata mwezi mmoja bado. Lakini pia alifikiria jinsi kesi yake ilivyokuwa imepelekwa kwa haraka ili hali ni kesi ya mauaji. Rais akajumuisha tena hapo hapo, Selina huyo huyo anatakiwa kunyongwa kwa haraka. Akahisi kwamba kulikuwa na tatizo, lakini sasa kulingana na sheria ilivyokuwa inamtaka rais afanye, ilitakiwa kusaini karatasi hiyo ili kusudi kuruhusu Selina anyongwe kwa haraka. Hivyo hiyo ni kulingana na makosa ambayo alikuwa anatenda kulingana na jinsi ambavyo yalikuwa yameainishwa. Rais aliamua kuikamata karatasi ile kusudi aweke saini. Rais akiwa ameikamata karatasi tayari, aliamua kuisaini barua hiyo na kuruhusu sasa Selina aning'inie kitanzini. Majira ya usiku pakiwa panakaribia kukucha sasa, barua ikiwa imeshasainiwa kuruhusu Selina kunyongwa, Aston vile vile alikuwa ameshtuka kutoka usingizini baada ya kuchomwa sindano iliyopelekea kusinzia kwa muda mrefu. Akakumbuka yote kuhusu Selina. Aston aliamini kama atashindwa kufanya jambo, Selina atapoteza maisha. Mwanaume alihisi kuhusiana na Selina kutakuwa kuna kitu kingine kikubwa sana nyuma yake, na ndio maana Selina anazidi kuandamwa. Hivyo alitaka kuhakikisha kwamba Selina anakuwa salama. Wakati aliamua kukaa kimya, hakutaka yoyote yule kutambua kwamba tayari kashajitambua baada ya kuzimishwa. Mwanaume kwanza aliamua kuingia mtandaoni ili kusudi kufahamu nini kinaendelea juu yake yeye, ambayo yalikuwa ametokea kuhusiana na Selina. Maana aliamini kila kitu mtandaoni kitakuwepo lazima tu kutokana na kwamba familia yake Aston tena ya kitajiri, hivyo ilikuwa inafuatiliwa sana hata na vyombo vya habari. Kitendo cha kuingia mtandaoni tu alikutana na habari iliyokuwa imeandikwa kwamba hatimaye Selina tarehe yake ya kunyongwa kutajwa. Rais tayari kashaweka saini ya kuruhusu kunyongwa kwake. Babake ageuka kuwa kichaa hadi sasa. Hizo zilikuwa ni habari ya baadhi tu zilizokuwa alizokuwa amekutana nazo zimeandikwa kama kichwa cha habari. Aston hakutaka hata kuendelea kusoma undani wa habari hizo. Alichoamua kufanya yeye kama yeye, alinyoka kutoka kitandani akiwa bado hajapona vizuri, akatumia njia za siri kutoroka hapo hospitalini. Aliamini kama angeonekanika na Rehema au nesi yoyote yule asingeweza kuruhusiwa kutoka akiwa bado katika hali kama ile. Mwanaume asubuhi na mapema akaamua kutoroka hadi nje ya hospitali hiyo. Aston baada ya kutoka nje, kwa sababu hakuwa na gari wala fedha yoyote ile mkononi, alitazama salio katika simu yake, kulikuwa kuna fedha za kutosha. Akachukua taksi kisha kuelekea hadi katika kibanda cha kutolea fedha. Akatoa fedha kisha akarudi ndani ya taksi huku akiwa bado ana majeraha yake. Nahitaji unipeleke Ikulu sasa hivi, alimwambia hivyo dereva taksi. Huyo dereva ikabidi kuuliza, Ikulu kule ambako anaishi rais au? Kama kuna Ikulu zaidi ya hiyo nipeleke mzee. Mimi nimekwambia washa taksi nipeleke Ikulu, niache pale Ikulu. Sasa unaanza kuhoji kitu gani? Niwaisha haraka sana mimi. Dereva taksi aliwasha gari yake huku akiwa bado hajajua Haston ni nani. Kaka, kule ni mbali, itagharimu kama shilingi 70,000 hivi. Sawa, niwaishe, nitakupatia 100,000 kabisa. Dereva taksi kusikia hivyo ikabidi kufanya haraka sana sasa ili kusudi kumwaisha abiria wake huyo ambaye ni Haston. Majira saa 2 kamili Haston alikuwa amefikishwa Ikulu kwa nje na anashuka kutoka ndani ya gari huku akiwa hovyo kweli kweli.
Dereva taxi akawa anamshangaa kumuona jinsi alivyo, huku hapo hapo anataka kuingia Ikulu. Dereva taxi alihisi yawezekana jamaa kachizika, kumbe hakujua kwamba Aston ni mtu wa namna gani. Laiti kama angejua sasa ni kama angelikuwa anamchukulia poa. Aston akachomoa fedha ili kusudi kumlipa dereva taxi, na dereva taxi alipewa fedha bila hata kuhesabiwa. Hapo hapo anamuona Aston bado anarudisha mfukoni mzigo wa fedha. Kidogo dereva taxi akili yake ikawa imekaa sawa. Bosi zote zangu hizi au nikusubirie pale ukitoka huko nikurudishe? Yaani kwa fedha alizoziona ise akatamani kumngojea kabisa, lakini Aston hata hakumjibu kitu chochote kile zaidi ya kupiga hatua ili kusogelea lango kuu la kuingilia kule Ikulu. Sasa dereva taxi ilibidi kuondoka, maana eneo ambapo alikuwa ameweka taksi yake hairuhusiwi kusimama kwa muda mrefu sana kulingana na sheria za Ikulu zilivyo. Aston akawa amesogea hadi lango kuu la Ikulu, lakini kabla hata hajagonga mlango, askari kama watatu hivyo akamsogelea hata asijue mahali walipokuwa wametokea. Nani wewe ambaye unasogelea eneo hili, hujui hapa ni Ikulu? Najua, na ndio maana nipo hapa. Nataka kuonana na rais sasa hivi, kuna kitu hakipo sawa hapa nchini. Bila hoga Aston alijibu hivyo, wala hata hakuwa na hofu yoyote ile. Kuonana na rais? We nani hadi hutaki kuonana na rais asubuhi yote hii, na umejua rais yuko hapa muda huu? Hebu chukueni huyu kwanza akatoe maelezo vizuri, hawa ndio magaidi wenyewe. Mmoja kati ya askari hawa ambao walionekanika wakiwa wamevalia kiraia walizungumza hivyo. Aston ikawa ni kwamba akamatwe sasa. Rais tayari kwa saini kuruhusu Selina anyongwe. Upande mwingine Aston anataka kuonana na rais ili kusudi kuzuia hukumu hiyo mbaya kabisa isimkute Selina, lakini naye Aston anakamatwa hata kabla hajaingia Ikulu. Nani atamuokoa Selina kutoka kifoni? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, ndio kwanza tuko sehemu ya tatu ya simulizi ya Daktari Selina. Tunaendelea msikilizaji. Aston kweli alichukuliwa na askari hao wa Ikulu hadi ndani ya chumba maalum kwa lengo la kumhoji. Kibaya zaidi, Aston wakati huo hakuwa na kitambulisho aina yoyote ile, hali ambayo ilipelekea iwe ngumu kwake kueleweka. Lakini tukitoka upande wa Aston huko Ikulu twende hospitalini ambapo Aston alikuwa amelazwa kwa ajili ya kupewa huduma ya matibabu. Hatimaye sasa Rehema ilibidi kuelekea ndani ya chumba alichokuwemo Aston ili kumuona Aston na kujua hali yake, ili kusudi kama akashapata nafuu aweze kuondoka kisha kurudi nyumbani. Rehema alikutana na chumba kitupu na hakuna Aston wala kivuli chake Aston. Drip za maji alikuta zikiwa zimening'inia tu hapo. Aston hajulikani alikoelekea. Rehema kabla ya kutoa taarifa kwa nesi na daktari aliamua kuanza kumtafuta maeneo ya chooni, lakini hakuna alichoweza kuambulia zaidi ya kukutana tu na hewa. Haraka sana ikabidi kutoa taarifa kwa daktari sasa. Baada ya daktari kuzipata taarifa hizo, aliamua kumtafuta nesi ambaye alikuwa zamu kisha kumuulizia. Nesi ikabidi kuchukua jukumu sasa la kumtafuta Aston ni wapi toka ameelekea. Alihangaika sana bila mafanikio na mwisho ikabidi kuulizia kwa walinzi wa nje huku akielekeza muonekano wa Aston, na hapo ndipo walinzi walipotoa taarifa sasa kwamba Aston alionekanika alfajiri sana akitoka hospitalini hapo. Baada ya kujulikana kwamba Aston kaonekanika akiwa anatoka, hata kamera walipojaribu kuzitazama walifanikiwa kumuona kweli Aston anaondoka zake kutoka hospitalini. Taarifa ilibidi apewe babake Aston moja kwa moja na Rehema ambaye alibakia kwa ajili ya kumwangalia Aston. Baba Aston kanikimbia hapa hospitali. Hadi sasa hivi haifahamiki atakuwa kaondoka kuelekea wapi, na kibaya zaidi hajamaliza dozi ya drip na bado hayuko sawa. Sasa sijui tunafanya nini baba. Rehema baada ya kumpatia taarifa babake na Aston, mzee alichoka na kuhisi kuchanganyikiwa. Kabla hajanyanyuka hata kutoka kitandani, muda simu yake inaita kutazama alikuwa anampigia. Mara baada ya kuzungumza na Rehema alikutana na namba ya Aston. Mzee alipokea simu kisha akasikiliza. Hello mzee, nimekamatwa na askari hapa Ikulu. Nahitaji kuonana na rais lakini wamenizuia na wameshanikamata huku wanasema mimi ni gaidi. Nimepiga simu hii kwako ili kuaminisha kwamba mimi ni mwanao waweze kunisikiliza. Mzee baada ya kusikia Aston yuko Ikulu na anahitaji kukutana na rais, aliamini kabisa ni cheche inaenda kuwaka ise. Alimwambia Aston ampatie mmoja kati ya askari ambao anamshikilia. Kwa askari mmoja kama amechukua simu ili kusudi kumsikiliza mzee huyo mwenye fedha zake kiasi kwamba hata rais na mawaziri nchini wanamfahamu vizuri sana. Mimi ndiye babake huyo kijana. Bila shaka mnanifahamu vizuri, lakini pia mimi ni mwenzenu. Nahitaji muachie huyo kijana wangu, anataka kuchanganyikiwa kidogo kwa sababu kuna mambo kidogo hayako sawa. Siku sio nyingi kampoteza mchumba wake na watoto wawili kwa ajali, hivyo nisamehe mimi, lakini mtoeni hapo haraka sana. Hakikisheni kwamba haendelei kuwepo eneo hilo. Mzee alijielezea na kumbe mbali kwamba babake na Aston ni tajiri mwenye fedha zake, vile vile yuko katika system ya serikali, ni miongoni mwa usalama, lakini hata familia yake pia akiwemo Aston hajawahi kutambua hilo jambo. Hivyo ilipelekea Aston kuachiliwa kwa haraka sana, lakini sasa ilitakiwa kutoka ndani ya eneo hilo hapo Ikulu. Mzee wake hakutaka kabisa Aston akutane na rais.
Baada ya mzee kuwasiliana na askari hao wa Ikulu, aliamua kupiga simu kwa Rehema kisha kumuondoa wasiwasi, lakini alimtaka Rehema kurudi nyumbani kwao kupumzika, huku akimwomba majira ya jioni ya kufika nyumbani kwao Haston kwa lengo la kula chakula pamoja na familia yake Haston. Vile vile Pamela siku hiyo hiyo alikuwa amepanga kumpeleka Rajabu nyumbani kwao ili kusudi kumtambulisha rasmi kwa wazazi wake kwamba yeye ndiye mchumba mtarajiwa. Baba watoto wake na yeye Rajabu alikubali kabisa kwa lengo la kuhakikisha kwamba anaingia katika familia yake Haston ili kusudi apate njia ya kupambana na Haston. Vile vile Rajabu alikubali kuwa na Pamela sio kwa mapenzi ya dhati, bali alihitaji kupata mali kupitia Pamela na kutengeneza nguvu kupitia familia ya Pamela, kwa sababu familia ya Pamela ilikuwa ni familia yenye uwezo mkubwa, hivyo ilikuwa familia yenye nguvu kubwa. Hiyo nguvu Rajabu akawa anataka kuipata kwa kutumia Pamela ambaye ni dada yake na Haston. Lakini wakati wote Rajabu bado alikuwa anawaza sana kuhusiana na Selina kiasi kwamba bado moyo wake ulikuwa unampenda sana Selina, lakini ndio hivyo tena. Alishamtendea Selina mambo mabaya kiasi kwamba aliamini haitakuja kutokea Selina kamuelewa hata siku moja. Vile vile aliamini Selina muda wote ule ni mtu wa kufa tu. Rajabu alikuwa amechukia sana maisha ya kimaskini, aliamini sababu ya kukosa fedha na nguvu ndio maana akampoteza hata Selina, hivyo kwa sasa aliamua kutafuta nguvu na fedha kutumia penzi la uongo. Baba Haston wakati huo alipiga simu kwa mkuu wa gereza akamtaka ahakikishe kwamba anafanya haraka swala zima la Selina ili kusudi aweze kunyongwa, maana alihisi kama atachelewa mambo yanaweza kubadilika. Kweli haikuchukua muda mrefu Selina akachukuliwa kisha kuvikwa mavazi mengine tofauti na mavazi ya kufungwa ambayo alikuwa kavikwa mwanzoni. Selina alijua wazi kabisa kwamba sasa anakwenda kunyongwa. Mtoto wa kike mrembo hakika, bila hatia yoyote ile, wanataka kupoteza maisha yake ikiwa hata hajatoa kopi moja. Yaani hata yule mtoto wa kusingiziwa Selina hakuwa naye. Inasikitisha kweli kweli. Selina alipelekwa hadi chumba ambapo kulikuwa kuna vyakula vizuri sana. Kila aina ya chakula kiliwekwa ili kusudi aweze kula hadi ashibe. Baada ya kushiba ndipo akanyongwe, maana kisheria haitakiwi kumnyonga mtu akiwa na njaa. Kabla ya hukumu hiyo kufanyika ni lazima mhusika apewe chakula cha kutosha, ale hadi atosheke vizuri kabisa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kwa Selina. Selina alijikuta akiwa ameketi analia tu huku akiwa anatizama chakula. Hakuweza kula hata kidogo kwa sababu hakutaka kula yeye mwenyewe. Mnyongaji alimchukua sasa hivyo hivyo akiwa hajala, kisha kumpeleka eneo maalum ambapo alitakiwa kwenda kunyongewa. Wakati huo baba yake akiwa tayari kashachizika kabisa na yuko hospitali ya vichaa. Mziwanda akiwa hajui hili wala lile, aliamua kuelekea gerezani kwa lengo la kuhakikisha kwamba angalau anaonana na Selina ili kusudi amueleze kilichotokea kwa baba yake mzazi. Mziwanda bado alikuwa hajatambua kwamba Selina anaenda kunyongwa. Wakati huo Haston akiwa anatolewa sasa katika eneo la Ikulu, alianza kupiga kelele akidai anataka kuonana na rais. Kabla hata hawajamuondoa eneo hilo, rais na yeye akawa anatoka ndani ya Ikulu ili kusudi kupunga upepo kwa nje kidogo apate walau vitamini D. Akamwona Haston huko hapo pakiwa anasikia alivyokuwa anapiga kelele kwamba anataka kuonana na rais. Kwamba rais alivyomuona ilibidi kusogea, kisha akataka askari waweze kumwachia. Haya, mwacheni huyo. Kwa nini mnamuondosha na tayari kaingia eneo hili na anasema kwamba anahitaji kuonana na mimi? Rais alizungumza hivyo rais mwenyewe, ikabidi Haston kuachiliwa sasa. Naye alivyomwachia tu alivimba kwanza, kisha akatoa heshima kwa rais. Askari mmoja muda huo akaropoka. Kichaa huyo mheshimiwa, na ndio maana tunamzuia. Rais akasema kichaa huyo anajua hadi kutoa heshima kwa rais. Kichaa ambaye mmemwachilia katulia, hajaendelea kupiga kelele kama ilivyokuwa. Kichaa huyo ameingia hadi katika eneo hili. Nahitaji kuongea na huyu kichaa, kisha yawezekana kuna kitu kipo katikati hapo nakijua wewe. Askari aliambiwa hivyo na rais huyo ambaye alikuwa na misimamo yake. Jina lake alifahamika kama John Joseph. Lakini Haston hakutaka kuchelewa, aliamua kuropoka hapo hapo. Mheshimiwa, yule Selina, yule binti ambaye umesaini kwamba anyongwe, hana hatia yote ile. Mimi natambua ukweli kwa sababu nilikuwepo eneo la tukio. Mimi ndiye niliyemsaidia yule mtoto wa kike, kama sio mimi siku hiyo alikuwa anatakiwa kufa yule. Yule alitakiwa kufa, lakini leo amegeuziwa kesi. Mimi hapa nina majeraha ya risasi kwa sababu ya siku hiyo. Lakini pia nimetoroka hospitali kuja kusema ukweli wa jambo hili mheshimiwa. Hivyo sitisha kwanza hukumu. Hivyo sitisha kwanza hukumu hiyo na kuomba. Haston na ukorofi wake alizungumza kwa hisia hadi akapiga magoti chini ya Rais John Joseph kwa jinsi ambavyo alikuwa na huruma, rais wa wanyonge ambaye alikuwa anasimama katika kweli na haki, alijikuta hadi chozi linamtoka. Muda huo hakutaka hata kuchelewa, akanyanyua simu moja kwa moja akapiga gereza husika ili kusudi Selina hukumu yake isitishwe kwanza. Lakini sasa watawai au tayari Selina kashanyongwa? Bwana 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 bwana.
Na kusihi msikilizaji usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Daktari Selina. Imeandikwa na Elias Mziwanda, imesimuliwa na Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, na mambo yanazidi kuwa bulbul, mambo yanazidi kuwa bam bam. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 4. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Mpaka sehemu ijayo, bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 4 ya simulizi yetu tamu inayokwenda kwa jina la Daktari Selina. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 3 ni pale ambapo Haston alikuwa yuko Ikulu na alikuwa anatolewa. Sasa katika eneo la Ikulu alianza kupiga kelele kidai anataka kuonana na rais. Kabla hata hajamuondoa eneo hilo, rais na yeye akawa anatoka ndani ya Ikulu ili kusudi kupunga upepo kidogo kwa nje apate walau vitamin D. Akamwona Haston huku hapo hapo akiwa anasikia anavyopiga kelele kwamba anataka kuonana na rais. Kwamba rais alivyomuona ilibidi sasa kusogea, kisha alitaka askari waweze kumwachia. Haya, mwacheni huyo. Kwa nini mnamuondosha na tayari kashaingia eneo hili na anasema kwamba anahitaji kuonana na mimi? Aisa alizungumza hivyo rais mwenyewe. Ikabidi Haston kuachiliwa sasa, na yeye alivyoachiliwa alivimba. Alivimba kwanza kisha akawa ametoa heshima kwa rais. Askari mmoja muda wakaropoka. Kichaa huyo mheshimiwa, ndio maana tulikuwa tunamzuia. Kichaa huyu anajua hadi kutoa heshima kwa rais. Kichaa ambaye imemwachilia katulia, hajaendelea kupiga kelele kama ilivyokuwa. Kichaa huyu ameingia hadi katika eneo hili. Nahitaji kuongea na huyu kichaa kisha nitakuja kukusikiliza wewe. Yawezekana kuna kitu ambacho kipo katikati hapo nakijua wewe. Askari alikuwa ameambiwa hivyo na rais huyo ambaye alikuwa na misimamo yake, jina lake alifahamika kwa jina la John Joseph. Lakini Haston hakutaka kuchelewa, akaamua kuropoka hapo hapo. Mheshimiwa yule Selina, yule binti ambaye umesaini kwamba nyongwe hana hatia yoyote. Mimi natambua ukweli kwa sababu nilikuwepo eneo la tukio. Mimi ndiye niliyekuwa nimemsaidia yule binti, mtoto wa kike. Kama sio mimi siku hiyo alikuwa anatakiwa kufa yule. Yule alitakiwa kufa, lakini leo amegeuziwa kesi. Mimi hapa nina majeraha ya risasi kwa sababu ya siku hiyo. Lakini pia nimetoroka hospitali kuja kusema ukweli wa jambo hili mheshimiwa. Hivyo sitisha kwanza hukumu hiyo na kuomba sana. Haston na ukorofi wake walizungumza kwa hisia hadi akapiga magoti chini Rais John Joseph kwa jinsi alivyokuwa na huruma. Rais wa wanyonge ambaye alikuwa anasimama katika kweli na haki alijikuta hadi machozi akiwa anamtoka. Muda huo huo hakutaka hata kuchelewa, akanyanyua simu moja kwa moja kupiga gereza husika ili kusudi Selina hukumu yake isitishwe kwanza, lakini sasa watawahi au tayari Selina kashanyongwa. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 3. Acha twende katika sehemu ya 4 tupate kujua nini kilikuwa. Mtunzi wa simulizi yetu ni Elias Mziwanda, director ni kutokea Simulizi Mix na ambaye anakusimulia. Tunaendelea na simulizi yetu. Inasema kwamba baada ya rais kusitisha adhabu ya Selina, kwa bahati nzuri aisee Mungu alikuwa bado upande wa Selina. Ama hakika Mungu siku zote husimama na mwenye haki wake bila kumwacha. Selina bado alikuwa hajanyongwa, ndio kwanza alikuwa tayari kavikwa kitambaa cheusi machoni ili kusudi kuning'inizwa katika kitanzi. Simu ya rais ilimuokoa kupitia Haston mwenyewe. Yaani yule yule ambaye alikuwa anatamani kumuona anapoteza maisha, huyo huyo anageuka na kuwa msaada mkubwa sana kwa Selina. Selina hakuamini baada ya kusikia kwamba hatakiwi kufa kwanza. Alichukuliwa kisha akarudishwa gerezani, lakini pia alihamishwa kabisa gereza, akapelekwa gereza maalum ambalo aliishi kwa raha kabisa huku akilindwa ili kusudi asiweze kudhurika na chochote. Na rais mwenyewe akaingilia kati na kumwambia kiongozi wa gereza husika kwamba kama Selina atapatwa na tatizo lolote ile, basi yeye atawajibika kwa chochote kitakachomkuta. Haston baada ya kumaliza kuokoa maisha ya Selina, rais akamwambia, sasa nitahakikisha kwamba nakusaidia, lakini niletee uthibitisho kwamba yule Selina hahusiki kama ambavyo umeniambia hapa ili kusudi aweze kutoka kule. Haston kama ameondoka hapo Ikulu akiwa amepewa jukumu hilo na rais mwenyewe. Tena kizuri zaidi ni kwamba rais alikuwa anataka ushahidi ufike katika mikono yake yeye mwenyewe, maana hata rais alihisi kesi ya Selina ina tatizo ndani yake, lakini bado haijulikani nani yuko nyuma ya mchezo mzima. Kumbe mzee wake na Haston yeye ndiye ambaye alikuwa anacheza mchezo huo kuhakikisha kwamba Selina anapoteza maisha. Kwa sababu gani anafanya hivyo? Wala usijali, tulia hapa hapa. Director Oni itaendelea kujuza taratibu bila kweli mzee. Babake na Haston alichoka baada ya kupata habari kwamba Selina hukumu yake ya kunyongwa ilikuwa imesitishwa na haijulikani lini rais ataruhusu. Kikubwa zaidi aliposikia habari kwamba Selina amehamishwa katika gereza maalum kwa ajili ya usalama wake baada ya kushtukia mchezo ambao unachezeka ili kusudi kuyamaliza maisha yake. Zaidi ya kutaka sasa kiongozi wa gereza ambaye alikuwa anashirikiana naye katika huo mpango kuhakikisha kwamba anaficha ushahidi ili kusudi wasijulikane siku juu ya maovu yao. Haston akiwa hajapona vizuri baada ya kutoka kwa rais, safari yake moja kwa moja ilikuwa ni kuelekea nyumbani kwa kiongozi wa gereza ambaye ni mkuu wa gereza, maana siku hiyo ya tukio Haston alikuwa ameweza kumwona mtoto wake katika tukio hilo.
Alikuwa anataka anampata ili kusudi kujua kuna kitu gani kinaendelea nyuma ya mchezo huo, nani ambaye anasimama. Huku wakati huo Haston alikuwa anahisi wazi kabisa kwamba atakuwa ni Rajabu akisaidizana na dadake Pamela, na ndio walikuwa wanahusika katika mchezo ili kuhakikisha kwamba wanamaliza maisha ya Selina ili kusudi Rajabu asije kuingia matatizoni. Lakini kumbe hata hakuwa Rajabu, bali mchezo mzima unachezwa na mzee wake mwenyewe, na ukimtizama jinsi alivyo huwezi kuamini wala huwezi kabisa kudhania. Wanakwambia usichokijua ni kama usiku wa kiza, tena kiza totoro ndugu yangu. Safari ya Haston kuelekea nyumbani kwa kiongozi wa gereza ikawa inaendelea. Wakati huo Pamela akiwa na Rajabu, Rajabu aliamua kumwambia Pamela ukweli. Mimi hapa kakako ananichukia sana kwa sababu anaamini kwamba mimi ndiye mhusika wa kifo cha mwanamke wake na watoto wake wawili. Lakini kuna wakati nakubali kwamba ni haki kunichukia mimi hapa, lakini kuna wakati nahisi kabisa ananionea tu mimi kwa sababu nimepelekea Selina ambaye hana hatia kuishi gerezani. Kwa sababu hiyo leo nimeshamzika mamangu mzazi. Selina kamzika mamake mzazi, hadi sasa familia ya Selina imetawanyika yote. Yote nilifanya kwa sababu kaka yako alinilazimisha mimi, lakini bado ananichukia tena mimi. Kwa siku ile nakumbuka mimi ndiye nilikuwa naendesha gari. Lakini kiukweli siamini kama niliwagonga watu wale, kwa maana sikuona wakati walipokuwa barabarani. Bali nilihisi kwamba nimegonga kitu, kisha nikawa nimeshuka na kutizama, ndipo nikakuta kuna mwanamke kaanguka chini, damu zinamtoka. Lakini kama vile tayari alikuwa akashagongwa kabla. Aisee, Rajabu alimueleza hivyo Pamela ambaye ni mpenzi wake. Sasa wakati huo tayari Pamela alikuwa na mimba ya Rajabu, inamaanisha kwamba Rajabu alikuwa baba mtarajiwa. Pamela alikuwa amekumbuka, kisha akamwambia, mimi natambua ukweli, wewe huna hatia yote ile. Wewe wala Selina hakuna mwenye hatia kati yenu, lakini Haston hajui chochote kile, yule kichwa maji yule. Na kuhakikishia kwamba siwezi kuruhusu baba wa mtoto wangu akaenda gerezani. Wewe ni mume wangu. Nitapambana kuhakikisha kwamba kesi inamalizika na hata siku moja hautakuwa na hatia yote ile. Nimekuchagua usimame na mimi kwa sababu kubwa sana. Hivyo ondoa shaka kabisa, leo jiandae, tunaenda nyumbani nikakutambulishe. Habari za kesi niachie mimi, natambua kila kitu na najua namna gani ya kuweza kumdhibiti Haston. Yule mdogo wangu hana akili kabisa kunishinda mimi. Aisee, habari za Pamela kusema kwamba Selina hana hatia wala Rajabu hana hatia ilipelekea Rajabu kushtuka kidogo, ikabidi kuuliza. Inamaanisha unaujua ukweli gani? Niambie sasa, kama mimi sina hatia wala Selina hana hatia, mwenye hatia sasa nani? Pamela baada ya kuuliza swali hilo na Rajabu alimtizama kisha akatabasamu. Nimekwambia wewe huna hatia na niachie mimi natosha. Kwa nini nataka kujua zaidi? Hebu tuondoke nyumbani leo, baba na mama wakuone kesho rasmi tunaenda kuanza kazi katika kampuni yetu, hivyo twende tukazungumza na mzee kuhusu hilo. Rajabu kweli alikuwa amevaa vizuri kisha akaingia ndani ya gari na kuanza safari kuelekea nyumbani kwao Pamela. Sijui Hastoni akimkuta itakuwaje. Wakati wa Rajabu akawa yuko na mtoto wa kitajiri, ni mwendo wa kutembelea gari za gharama tu, lakini bado Rajabu aliendelea kutafakari kauli ya Pamela kwamba yeye wala Selina hawana hatia. Jambo hilo lilimuingia Rajabu akilini mwake, hivyo akajikuta akiwa anawaza na kutafakari sana. Wakati huo Hastoni kapewa jukumu la kuhakikisha kwamba anapeleka ushahidi kwa rais, ushahidi ambao utaonyesha kwamba Selina hana hatia yote ili kusudi atoke gerezani. Hastoni aliamini yuko na ushahidi wenye kuonyesha kwamba Rajabu ndiye mwenye kesi na sio Selina. Vile vile alikuwa anataka kwenda kumnasa mtoto wa mkuu wa gereza ili kusudi kutaja siku ile Selina kusindikizwa mazishini, aliyehusika na shambulio ni nani, kisha Selina kusingiziwa. Aliamini akimpata kila kitu kitamalizika na mhusika atafahamika, kisha Selina atatoka gerezani akiwa yuko huru kabisa. Lakini kichwani mwa Pamela akawa anataka kuhakikisha kwamba anatafuta ushahidi wenye kuonyesha kwamba Rajabu ndiye mwenye makosa ili kusudi kuteketeza kwa ajili ya kumlinda Rajabu mchumba wake. Haston alikuwa amefanikiwa kufika nyumbani kwa kiongozi huyo, lakini hakukutana na mtu yoyote. Ikabidi kutoka kwanza na kuanza safari kuelekea kazini kwa kiongozi huyo ambako ni gerezani. Wakati huo kumbuka, bado alikuwa hajapona vizuri ndugu yetu Haston, lakini alijikuta akiwa anatamani kuona Selina anakuwa huru baada ya kuamini kwamba Selina hana hatia yoyote ile. Alichukua taksi kisha akawa ameanza safari kuelekea gerezani, lengo akakutana na mkuu wa gereza ili kusudi amueleze kijana wake mahali alipo. Wakati Haston yuko ndani ya taksi anahangaika, ghafla anaona taksi aliyokuwa amepanda inasimamishwa. Dereva ikabidi kusimamisha ghafla. Anatokea Rehema kisha kumwomba Aston ashuke kutoka ndani ya taksi ili kusudi aingie ndani ya gari yake. Naomba uachane na hizo taksi. Nimekuona nilipokuwa naelekea kukutafuta, nimesikia ulikuwepo Ikulu. Mbona hujihurumii jamani? Ingia ndani ya gari nikupeleke huko na kwenda, kisha turudi nyumbani haraka sana ukapumzike. Tambua hujapona vizuri na kuna dawa inatakiwa kutumia, daktari alinipatia mimi. Rehema huyo ambaye alishagusiwa kwamba alikuwa anatakiwa kuelewa na Haston, na yeye tayari alikuwa ameanza kumuelewa Haston, lakini sasa tatizo ni kwamba Haston yeye atamuelewa.
Japo ni mrembo na familia yake iko vizuri kifedha, tena msomi haswa, lakini Haston tayari kama vile anajikuta kuanza kumpenda Selina taratibu bila hata mwenyewe kujua. Lakini anajikuta anatamani kumtoa Selina gerezani ili kusudi aweze kumuona muda wote, na hizo ni dalili mojawapo za upendo. Rehema sijui kama atapata nafasi hapo, kama navyokuja kuona vita nyingine tena kati ya Rehema na Selina siku Selina akitoka gerezani, kisha Rehema agundue Haston anampenda Selina. Sipati picha itakuwaje vita hiyo ya mapenzi aise. Haston hakutaka kabisa kuambatana na Rehema, lakini kwa sababu anatambua jinsi ambavyo Rehema amewahi kumsaidia kwa muda mfupi tena msaada mkubwa, aliamua kukubali kuingia ndani ya gari yake, kisha wakalipia taksi kwa usumbufu aliokuwa amemsumbua. Baada ya kulipia wakaondoka sasa kuelekea gerezani pamoja na Rehema aliyetarajiwa kuolewa na Haston. Safari iliendelea huku Rehema akianzisha mada ya mahusiano taratibu kabisa kwa lengo la kuisoma akili ya Haston ili kusudi kubaini kwamba Haston kichwa chake kinawaza kitu gani. Kwa nini uliondoka hospitali kwa kunitoroka bila hata kuniaga? Inamaanisha ni kwa ajili ya yule mfungwa? Ilikuwa ni swali la Rehema kumuuliza Haston. Mkala alinyamaza kidogo kisha akajibu, ndio yule hana hatia. Nilifanya makosa makubwa sana kuhakikisha kwamba anapelekwa gerezani, hivyo nahitaji kuhakikisha kwamba namsaidia. Sawa. Lakini sio mbaya kumsaidia isipokuwa inafikia hatua unayaweka hatarini maisha yako kwa ajili yake, hujionee huruma. Nisingependa kuzungumza sana, wewe endesha tu gari twende kwanza. Sawa, ni sawa Aston, lakini Aston, hivi kwa sasa hivi una mchumba wewe? Hapana, sina. Basi sawa. Aston alionekanika kujibu kimkato sana kiasi kwamba Rehema mwenyewe ikabidi kujiongeza baada ya kugundua kwamba Aston hahitaji maongezi mengi zaidi. Rehema kaendesha gari hatimaye akafika gerezani. Sasa wakati huo Mziwanda yeye tayari alikuwa akashafika na kuomba kukutana na Selina, lakini akazuiliwa. Akaendelea kumwomba mkuu wa gereza kuruhusu angalau aweze kumuona Selina. Kwa mbali akasikia sauti ya gari nyuma yake. Mziwanda aligeuka anamuona Haston akiwa anashuka kutoka ndani ya gari na alitambua kabisa Haston ndiye aliyesimama hadi Selina kuhukumiwa kwenda gerezani. Mziwanda akasema kisha akamfuata Haston huku akiwa na hasira kama zote bila uoga wala wasiwasi wowote. Alipofika karibu yake hakujali kwamba Haston yuko na fedha kiasi gani. Mziwanda akamkwida, wewe hapo nakuchukia sana, nakuchukia sana kuliko kitu chochote kile hapa duniani. Ona sasa leo hii mama yake hayupo tena duniani, baba yake tayari kashakuwa chizi tena yuko hospitali ya vichaa. Umeridhika sasa kuiharibu familia yake? Umefurahi si ndio? Maskini ya Mungu, Selina hana hatia yote ile. Yeye peke yake alinisaidia mimi akiwa hata hanitambui. Amesaidia kuokoa maisha yangu na maisha ya watu wengi sana akiwa kama daktari. Leo hii yuko humo ndani kama mfungwa ambaye hana hatia yote ile. Unadhani watu wangapi ambao wanapoteza maisha kwa sababu yake? Kasoma miaka 7 chuo kwa ajili ya kusaidia maisha ya watu, lakini leo hii ameishia kuwekwa gerezani tu. Umefurahi sasa? Umefurahi si ndio? Sikiliza kwa makini. Wewe unajidai sababu ya pesa zako. Nyinyi watu wakubwa, lakini tambua kwamba siku moja lazima utalipia kwa hili. Kwa mkono wangu mimi mwenyewe nitakufanya ulipie siku moja. Aisee, Aston ilibidi kutulia maana Mziwanda alionekanika mwenye hasira sana, na kweli Aston alitambua akafanya makosa makubwa sana ambayo yamepelekea madhara makubwa sana kwa Selina. Ingawa Mziwanda hakuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote kile, lakini Haston ilibidi kumwacha aweze kuzungumza angalau kupunguza hasira zake. Sana kubali yote na ndio maana niko hapa. Nitamtoa Selina humo ndani, nipatie muda kidogo bwana mdogo. Nipe muda nitamtoa. Kuna kuhusu mzee nitahangaika kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Tizama huyu chizi jamani. Yaani muone huyu mjinga. Wewe hapo unataka umtoe Selina humo ndani ili hali wewe ndio huyo huyo ambaye ulisababisha Selina akahukumiwa gerezani. Acha kuniletea vichekesho mimi hapa. Tena kaa mbali kabisa na Selina. Nitatafuta njia yote ile nitamtoa mimi mwenyewe humo ndani. Kaa mbali na yeye. Mziwanda alikuwa amezungumza kwa hasira huku chozi lilikuwa linamtoka hadi akiwa anatetemeka ise. Mwisho aliamua kuondoka eneo lile maana alihisi kama ataendelea kuwepo pale pengine angesababisha balaa jingine kubwa zaidi. Mziwanda kwa sababu ya hasira na mawazo ambayo alikuwa nayo aliamua kuelekea studio moja kwa moja akarekodi nyimbo yake ya kwanza kwa hisia kama zote. Jina la wimbo alilipata Basi Yuko na Hatia, Wengine Wanasingiziwa Tu. Hiyo ikawa ni nyimbo yake ya kwanza kurekodi ambapo hadi producer mwenyewe alitokwa na machozi kulingana na ujumbe ambao ulikuwepo ndani ya nyimbo hiyo. Mziwanda alijikuta akiwa anaimba hadi analia. Sio poa kabisa. Wakati akiendelea kutengeneza nyimbo hiyo ili kusudi kuiachia ingie mtaani, akiwa na lengo fulani hivi kufikisha ujumbe katika jamii. Wanatumia fedha zao kukandamiza wanyonge, kuwanyonya wanyonge. Maskini tulia, wao wanatoka vitambi. Yalikuwa ni baadhi ya maneno ndani ya nyimbo hiyo.
Lakini wakati huo Haston yeye alikuwa amefika gerezani hapo kwa ajili ya kuonana na mkuu wa gereza. Kweli alimkuta akiwa amejaa tele. Nadhani unatambua wazi kabisa kwa nini niko hapa. Kijana wako nimemshuhudia kwa macho yangu akiwa anahusika kushambuliana na askari waliokuwa wakimsindikiza Selina nyumbani kwao mazishini. Kijana wako na wenzake wao watakuwa wanatambua nini ambacho kinaendelea katika hili. Yeye na wenzake ndio wauaji wa askari wote waliokuwa wanamsindikiza Selina. Kuna lengo walikuwa wanataka kumaliza vile vile maisha ya Selina. Hivyo basi kwa sababu hiyo anahitaji kijana wako utume askari wakamkamate ili kusudi aweze kuhojiwa, kwa sababu alitaka kuniua hata mimi mwenyewe. Ukishindwa kufanya hivyo basi nitahakikisha kwamba ninamtafuta mimi mwenyewe, na siku nikimpata basi hukumu yake itakuwepo katika mkono wangu, na hili lazima litafika kwa rais mwenyewe. Kingine ni kwamba Selina muda wote ule atatoka hapa. Katika mkono wangu ninao ushahidi ambao utamtoa Selina hapa. Hivyo kama nitasikia tena Selina ameumia au kapatwa na kitu chochote kile kwa wakati huu, hakika sitaweza kukuacha wewe, lazima nitakufanyia kitu ambacho hutaweza kukisahau. Ilikuwa maneno ya Haston akimwambia mkuu wa gereza bila hofu wala wasiwasi yoyote. Maana kwanza Haston ninachompendea anajiamini na haogopi mtu. Muda wote akianzisha yeye anamaliza, na akiamua kufanya kitu waga hakubali kushindwa kabla hajakamilisha. Baada ya kumchana ukweli huu, alihitaji vile vile kukutana na Selina, huku wakati huo Rehema alikuwa anasikiliza kila kitu na kuona kila kitu. Ndani ya moyo wake Rehema alianza kujihisi wivu kama ambavyo unajua tena habari za mapenzi. Rehema bila hata kuzungumza na Haston, yeye tayari alikuwa amejiwekea kwamba Haston ndiye mumewe, kwa sababu wazazi pande zote mbili walikuwa wanataka Rehema aolewe na Haston. Hivyo Rehema akajiaminisha kwamba Haston hana ujanja wa kuchomoka kwake. Sasa kila alivyomuona Haston yuko busy sana kumsaidia Selina, kwa mbali kawivu kakawa kanamsumbua mtoto wa kike Rehema. Lakini mkuu wa gereza na yeye kwa jinsi alivyomuona Haston, jitihada zake kumtoa Selina, kaisi kuna kitu kinaendelea kwa Haston. Si akaropoka, wewe tayari umeshaanza kumpenda yule mfungwa. Yeye naona kabisa umeanza kumpenda, sio bure wewe. Maana ulitaka mwenyewe afungwe na kupotelea gerezani, leo hii unataka kumsaidia atoke kufa na kupona. Kweli tayari ushanasa wewe. Aise, kauli hizo Rehema alikuwa amezisikia zikamuumiza ile mbaya, lakini Haston vile vile alikuwa amesikia kauli hizo na hakupendezwa nazo hata kidogo. Muda huo bila hata kujali kwamba yuko wapi, alimkwida akampelekea ngumi moja nzito. Jamaa akajikuta akiwa na yumba na kugonga ukutani. Haston alimshika tena akampiga ndosi moja takatifu. Huwezi kuamini, alimtoa damu puani, na ndipo askari walipokuwa wamefika kisha kumzuia Haston sasa kwa kumshikilia ili kusudi asiendelee kusababisha vurugu. Wakati huo mkuu wa gereza kashitapiga kichapo cha hela yote. Lakini cha kushangaza, licha ya kwamba Haston alikuwa ametenda yote hayo, mkuu wa gereza aliwataka wamwache na wamkutanishe na Selina. Mwacheni huyo, nitajua mwenyewe namna gani nitadili naye huyo, pelekeni huko akakutana na huyo mfungwa wa kike. Haston ilibidi kuachiliwa baada ya kauli ya mkuu wa gereza. Tena bado hapo hapo anapelekwa kukutanishwa na Selina. Hata askari walishangaa kuona mkuu wao kama vile anamnyenyekea sana Haston. Mkuu aliamua kufanya hivyo kwa sababu aliamini kama atamweka Haston ndani lazima atagombana na babake Haston, maana mzee alikuwa anampenda Haston kuliko kitu chochote, na jitihada zake zote alikuwa anataka kumuona Haston ndiye anasimamia kampuni, kwa sababu alitambua uwezo wa Haston ni mkubwa sana kuanzia kuongoza na hata kibiashara yuko vizuri. Isipokuwa Haston akawa hana muda kabisa na babake kwa tuhuma kwamba mzee huyo alihusika kusababisha kifo cha mamake mzazi. Hivyo ndivyo Haston na yeye anaamini. Vile vile anatuhumu kwamba mzee wake alichangia vile vile kuhusika na kifo cha mpenzi wake. Kivipi ili hali inaonekana ni Rajabu anahusika? Wala hata usipate shaka, taratibu nitaendelea kukujuza mambo mazuri. Wewe tulia tu na mimi hapa hapa, wala usipepese macho wala masikio yako. Mkuu wa gereza aliamua kumtafuta babake Haston ili kusudi kumweleza ambacho Haston amekitenda kwake, huku hapo hapo akimwambia kuhusiana na Haston kumuhitaji kijana wake. Baba Haston akasema, kila kitu nitakimaliza, nisamee mimi kwa makosa ya kijana wangu. Akirudi nyumbani nitamkanya. Kwa sasa hivi tuachane kwanza na mpango wa kumaliza maisha ya Selina, kwa sababu tumejitahidi imeshindikana kabisa. Yaani kuna mpango mwingine nitakwambia kwa ajili ya kusawazisha hizo habari. Kwa sasa hivi kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, kwa kuwa tayari kijana wako kashaondoka hapa nchini, hii kwetu ni nzuri sana. Itabidi aishi huko kwa muda ambao mpaka mtakapokuwa tumaliza hili swala. Kisha mimi nitatoa fedha za kuhakikisha kwamba anabadilisha sura yake na ndipo aweze kurudi nchini. Basi wawili hao, yani babake Haston na mkuu wa gereza, walikuwa wamemaliza hivyo, lakini kwa sababu mkuu wa gereza alishambuliwa na Haston, aliamini lazima babake Haston angeweza kumtumia kiasi cha fedha kwa ajili ya kwenda kujitibia, na ndio maana wala hata hakutaka kuhangaika na Haston. Yeye alikuwa anajua kipigo anachokipokea baadaye fedha itaingia tu. Kweli haikuchukua muda, simu yake ikaonyesha kwamba alikuwa ameingiziwa kiasi cha fedha shilingi 500,000 pesa za Kitanzania kwa ajili ya kwenda kujitibia.
Wakati wa Haston alibahatika kukutana na Selina. Selina hakuamini kumuona Haston yuko mzima. Alifurahi sana hadi kutabasamu kabisa, kisha akasema, "Asante Mungu, hakika siamini kama siku ile palipona." Alizungumza hivyo Selina kwa kitabasamu na Haston na yeye alijikuta akiwa anatabasamu aise. Alijikuta akiwa anafurahia kumuona Selina mbele yake. Wakati huo Rehema alikuwa anaendelea kutizama tu wanavyoangaliana wawili hao, huku kila mmoja akitabasamu kwa furaha. Kibaya zaidi, muda wote alikuwa na Haston ndani ya gari. Haston hakumuonesha tabasamu hata kidogo. Lakini anashangaa kumuona Selina anatoa tabasamu kama lote. Na kibaya zaidi, Haston akanyosha mkono wake kisha akagusa shavu la Selina na kumuuliza, "Wewe unaendelea salama huko ndani?" "Mimi niko salama, nashukuru Mungu. Japo leo ilitakiwa kunyongwa lakini sijui hata imekuwaje. Nimefikishwa hadi chumba cha kunyongewa lakini nikatolewa tena na kuletwa huku VIP. Huku nakula chakula kizuri na naishi bila shaka yoyote ile." Haston alifurahi sana kusikia hivyo na wala hakutaka hata kumwambia kama ndiye alikuwa amefanya yote hayo. Zaidi alimwambia tu kwamba hautapata lolote baya tena. Nitahakikisha na kutoa ndani ya wiki hii hii, vumilia kidogo tu. Selina akatikisa kichwa chake kwa ishara ya kukubali ahadi hiyo kutoka kwa Haston. Lakini pia alimsalimia Rehema ambaye alionekana kusimama kwa mbali kidogo. Rehema naye alijibu salamu kwa kutabasamu huku ndani ya moyo wake akiwa anaumia, maana ilikuwa ni wazi kabisa kwamba Haston tayari kashaanza kumuelewa Selina. Rehema na Haston baada ya hapo ilibidi waondoke sasa kurudi nyumbani. Selina alibaki akiwa anamsindikiza Haston kwa macho huku akijiuliza, huyu kaka mbona kama simuelewi? Yaani kila wakati amekuwa anakuja kuniona na amekuwa mpole sana tofauti na mwanzo. Lakini pia kwa nini hupenda kunishika katika shavu langu, au anataka kuanza kunipenda huyo? Lakini Selina mimi hapa nimeanza kuwa mjinga eti. Yule kaja hapa na mwanamke wake ataanzaje kunipenda tena mimi? Acha niombe Mungu anitoe tu hapa. Hakika nitafurahi sana siku nikitoka hapa. Nikitoka hapa najiapiza kwa jina la mamangu ambaye ameshakufa. Sitakuja kuthubutu kumwamini tena mwanaume yeyote, wala sitakuja kujaribu kumpenda mwanaume yeyote yule hapa duniani. Yalikuwa maneno ya Selina akijisemesha mwenyewe wakati huo yuko zake ndani ya gereza lakini akiwa VIP. Wakati huo baada ya rais kutoa maagizo kwamba awekwe VIP. Hastoni alizama ndani ya gari kabla yaondoka, alishusha kwanza kioo kisha akatizama kama angeliweza kumuona Selina. Kumbe wakati huo macho ya Selina vile vile bado yalikuwa yanamsindikiza Hastoni. Hatimaye macho yao yalikutana tena haraka sana. Selina alikwepesha macho yake na Hastoni vile vile akapandisha kioo kisha Rehema akaondosha gari. Lakini Rehema alijikuta akiwa anashindwa kujizuia hisia. Akasema ukweli sasa, Hastoni, mbona unamtizama sana yule mfungwa? Rehema aliuliza swali baada ya kuona kuna vitu havielewi kabisa kati ya Selina na Hastoni. Kabla Hastoni hajatoa jibu, wakati huo nyumbani kwao Hastoni, Pamela na Rajabu wakatia timu, huku hapo nyimbo ya Mziwanda ikiwa imeruka mitaani na kuambia kila kona ikawa inasikika kwa jinsi ilivyokuwa ina ujumbe mzito wenye hisia ndani yake. Nyimbo hiyo iliwagusa wengi, baadhi hadi wakawa wanalia kabisa. Wakati ikiendelea kufanya vyema mtaani, hatimaye rais akawa ametulia zake Ikulu anasikiliza redio ya taifa. Nyimbo ikagongwa. Muda huo rais akawa anasikiliza bonge moja la nyimbo yenye maujumbe ya ukweli mazee kutoka kwa Mziwanda. Rais akaendelea kusikiliza kwa makini kabisa. Ilivyokuwa imeisha, akawa anataka atafutiwe mtandaoni ili kusudi aweze kusikiliza tena kwa kurudia. Huyu aliyeimba hii nyimbo atakuwa nani huyo? Hebu nitafutieni huyu msanii wa nyimbo hii. Nahitaji kesho niweze kula naye chakula cha mchana hapa Ikulu huku tukizungumza naye mawili matatu juu ya hii nyimbo. Hizi ndizo nyimbo na sio za mapenzi kila kukicha. Rais alikuwa ametoa tamko hilo kwa sekretari wake ambaye alisimamia shughuli zote za rais. Hatimaye Mziwanda kwa nyimbo yake moja tu, rais akawa anataka kukutana naye Ikulu. Afa na leki, mbona raha sana. Nyumbani kwao Pamela wakati huo alifika na Rajabu kisha akamtambulisha kwa wazazi wake. Baba huyu ni Rajabu mchumba wangu, nimeamua kumleta kwenu ili kusudi uweze kumfahamu na nategemea kufanya naye kazi katika kampuni yetu akiwa kama mwanasheria wa kampuni. Maana ndani ya kampuni tulikuwa tuna uhaba wa mwanasheria, hivyo huyu nahisi kwamba atatufaa. Babake Aston kwa jinsi alivyokuwa anamwamini Pamela wala hata kupingana na jambo hilo, alimpokea Rajabu kwa mikono miwili kwa sababu Pamela yeye ndiye ambaye alikuwa ni manager wa kampuni. Mzee alichomwambia ni kwamba mimi kama mwenyekiti wa kampuni nitatengeneza kikao rasmi ili kusudi tuweze kumtambulisha katika kampuni, lakini pia kuna mfanyakazi mpya ambaye ni Haston, na yeye siku hiyo yatasimamia nafasi yangu upande wa masoko na fedha za kampuni vitakuwa viko chini yake. Aisa Rajabu alishtuka kusikia jina hilo, Haston na yeye rasmi anaingia katika kampuni kufanya kazi. Lakini pia Pamela alishtuka na hakupenda kuona Haston anapata nafasi hiyo kubwa ndani ya kampuni, lakini pia mamake Pamela hakupendezwa na hilo, lakini mzee akawa ameshasema. Tena mzee akaendelea kusema, mimi nitabakia kama mwenyekiti, ila majukumu yote yatabaki kwa Pamela, Rajabu na Haston. Inabidi msimame ili kusudi nione kampuni inapiga hatua zaidi, kwa sababu nyinyi ni vijana tofauti na mimi ambaye tayari nishazeeka.
Rajabu yeye alishukuru kuona amekubaliwa kuingia katika familia hiyo ya kitajiri, lakini pia kupata kazi ambayo atakuwa anapokea fedha nzuri sana kuliko hata alivyokuwa anafanya kazi serikalini. Aliahidi kufanya kazi vyema bila shida yoyote, lakini kichwani mwake akawa anawaza kuhusu Haston. Maana yake alijua kabisa Haston hataweza kukubali kumwona ndani ya kampuni au ndani ya familia yao. Lakini Pamela alikuwa ameshindwa kujishika. Hapo hapo karopoka. Baba, lakini unawezaje kumpatia madaraka makubwa hivyo Haston? Kumbuka akili zake yule mdogo wangu bado hazijatulia baba. Kusimamia masoko ndani ya kampuni na kusimamia fedha ni kuangusha kampuni baba. Baba Haston akasema, hapana Pamela. Haston, nafahamu uwezo wako, ndio maana nikakupatia kuwa meneja wa kampuni na Haston natambua uwezo wake na ndio maana nikampatia nafasi hiyo. Lakini pia ni wakati wa kumlipa Haston kwa sasa. Haston atasimama vyema kuliko ambavyo unadhani na hili utaenda kulishuhudia mwenyewe. Hivyo nitawaambieni siku rasmi ya kikao ili kuwatambulisheni kwa wafanyakazi. Nadhani hilo limeisha na sitaki maongezi tena zaidi hapo. I say, hakuna aliyekuwa ameamini kwamba mzee angeliweza kumpatia Haston nafasi hiyo ndani ya kampuni. Ilikuwa ni mshangao kuanzia kwa Rajabu, Pamela hata mke wake ambaye ni mama wa Pamela, maana Haston mama yake alishapoteza maisha. Kwa hasira Pamela alinyanyuka akaelekea chumbani kwake. Babake alitambua wazi kwamba Pamela amechukia, aliamua kuinuka kisha akamfuata huko huko chumbani. Alipofika alimkuta Pamela akiwa amesimama chumbani kwake. Pamela alihisi kabisa mzee wake kaingia chumbani kwake. Kabla mzee hajazungumza chochote kile, Pamela akasema, "Baba, natambua umeingia humu ndani ya chumba changu. Hii inapendeza baba, kwa sababu nilikuwa nahitaji sana nafasi kutokea. Samahani kwa kile ambacho nitakizungumza leo, na ningependa ibakie kuwa siri kati yangu mimi na wewe baba. Na ningependa ibakie kuwa siri kati yangu mimi na wewe baba." Kitu gani hicho Pamela anataka kukifanya au kukisema kwa baba yake wakati huo wakiwa chumbani wawili hao? Mtoto na baba yake. Bwana bwana, kama ni utamu basi ndipo umefika sehemu yake. Endelea kubaki na mimi msikilizaji, tuko sehemu ya 4 tu ya simulizi yetu ya Daktari Selina. Tunaendelea kufuatia kwa ukaribu sana kila kinachojili ndani ya simulizi. Unaambiwa Baba Haston ilibidi kukaa kimya ili kusudi kusikiliza kile ambacho Pamela alikuwa anataka kukizungumza. Pamela kaendelea kuzungumza huku akiwa kampatia babake mgongo. Kuna siku nilikusikia ukiwa unatoa maagizo kuhusu mchumba mdogo wangu Haston ambaye alikuwa na mimba. Nilikusikia unazungumza simu ukiwaambia watu kwamba wamalize maisha ya mwanamke kwa sababu hukutaka mahusiano yao ya kuendelea, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anatokea familia ya kimaskini na wewe tayari ulikuwa na mchumba uliyekuwa unahitaji Haston kumuoa. Siku ilikuwa ni siku ambapo alikuja nyumbani kumtafuta Haston lakini hakumkuta. Na kumbuka ulimfukuza nyumbani kisha ukatoa maagizo kwamba akamatwe na apotezwe maisha yake. Nilisikia kila kitu baba, na kweli mwanamke alikufa. Nilihitaji kufuatilia zaidi. Kuna siku ulikuwa umeacha simu yako, nikafanikiwa kutoa password, nikachukua namba ya mtu ambaye ulikuwa unawasiliana naye. Baada ya kifo cha mchumba wa Haston kutokea, nilifuatilia nikabaini muuaji alikuwa ni mtoto wa mkuu wa gereza, yule rafiki yako, mtoto wake ndiye ambaye alitumika kusababisha mauaji hayo, na alitumwa na wewe ukiwa umempatia fedha nyingi sana. Hivyo tambua kwamba najua ukweli huo kwa muda wote, lakini sijawahi kabisa kuzungumza popote pale na yeyote yule, ili kibaki tu kwa siri yangu. Bwana bwana, Pamela aliamua sasa kufunguka ukweli ili kusudi babake atambue kwamba kama anahisi alichokifanya ni siri, kumbe sio siri tena. Mzee alihisi kichwa kinawaka moto hapo hapo akauliza, kwa nini ulijaribu kunifuatilia mimi? Unataka kitu gani sasa hadi kuniambia hizo habari? Unaitaka kampuni ni kuachia, unataka nini? Pamela alinyamaza kwa muda kidogo akiwa amegeuka na kumpatia mgongo baba yake. Alizungumza kwa kutulia, yani kama hataki vile. Baba, mimi sijasema kwamba nataka kampuni wala. Baba, mimi sijasema nataka kampuni wala. Ile kampuni ya kwako. Wewe mwenyewe ndio mwenye maamuzi kati yangu na Haston, nani ambaye anafaa kuchukua kampuni hayo yako chini yako wewe. Lakini mimi ninachokitaka kwa sasa hivi, tayari Selina ambaye alipewa kesi, inaonekanika wazi kabisa kwamba Haston anataka kumuondoa katika kesi, na akishamuondoa Selina basi la ajabu ataingia matatizoni. Moja kwa moja anaonekanika ndiye muuaji, na kwa sababu tayari ni mchumba wangu, hivi ninavyozungumza na wewe tayari niko na mimba ya Rajabu. Siwezi kuruhusu nikamlea mtoto mwenyewe huku babake akiwa gerezani. Kwa sababu umeshindwa kumaliza jambo hili wewe mwenyewe. Mimi nahitaji kulimaliza, lakini lazima uhusike, na ndio maana nimekwambia. Nahitaji funguo za chumba cha Aston. Kuna ushahidi nataka nichukue, maana huo ndio ataweza kumweka Rajabu hatiani. Baada ya kuchukua ushahidi huo nitakuwa nimeshamalizana na wewe, hivyo itakuwa juu yako kuficha ukweli huu Aston asiutambue. Maana kama akitambua, nadhani hautakuja uelewane naye kabisa, maisha yote mtaishi kama paka na panya. Mzee alisikiliza, lakini alikuwa anaamini kuna kingine kikubwa ambacho Pamela alikuwa anahitaji, na ndio maana akamwambia vile. Mzee aliamini kabisa Pamela amesema vile ili kusudi mzee kuogopa kumwachia madaraka ndani ya kampuni kwa asilimia zote. Mzee baada ya kuwa atakashosoma kile Pamela alichokuwa anakitaka, alifunguka naye akasema, wewe ni mwanangu ingawa sijakulea sana mimi. Wewe umelelewa sana na mamako, lakini kwa muda mfupi na tukutambua vizuri sana.
Pamela, una uwezo mkubwa sana, ndio maana nikakupatia kusimamia kampuni kama manager kwa sababu niliamini kabisa unaweza na uko vizuri. Lakini hicho unachokitaka itakuwa ni ngumu kiwe. Funguo za chumba cha mdogo wako Haston nitakupatia ili kusudi kama ni ushahidi wa kumweka hatiani mchumba wako uchukue, lakini kuhusu mambo mengine nilivyoamua yatabaki kwa hivyo hivyo. Kweli kabisa hujakosea. Kweli kabisa hujakosea. Selina wala Rajabu hawana hatia. Yule mwanamke alikufa kisha kutupwa barabarani ili onekane kwamba ni ajali. Hujakosea katika upelelezi wako, mimi ndio mhusika halisi, lakini huu ukweli nitamwambia Haston mwenyewe, ataamua kama kunipeleka gerezani anipeleke mwenyewe, lakini sitatengua kauli zangu. Aise, kumbe mzee ndio maana alikuwa anataka Selina apoteze maisha. Lengo lake alitaka Selina akisha kufa kesi ifungwe kabisa. Lakini baada ya mzee kusema kwamba atamwambia Haston ukweli, Pamela akacheka sana kisha akamwambia, baba, hilo utajua mwenyewe, ila ninachokijua huwezi kupata ujasiri wa kumwambia ukweli huo Haston. Nipatie hizo funguo mimi za huyo mwanao kipenzi chako, manake najua wazi kabisa kwamba unampenda sana kuliko hata mimi. Pamela katoka kwa hasira aisee, baada ya kuona lengo lake bado halitimiliki. Pamela sababu ya kumwambia hivyo baba yake alikuwa anataka kumuogopesha mzee ili kusudi abadilishe maamuzi ya kumweka Aston ndani ya kampuni, kwa sababu Pamela alijua kama Aston anaingia ndani ya kampuni tena katika zile sehemu nyeti, idara ya fedha na masoko ndio kampuni yenyewe. Pamela aliamini swala la yeye kumiliki kampuni litakuwa ni zito baadaye. Maana lengo kubwa la Pamela alitaka baadaye kuchukua kampuni na kuwa upande wake, na hakuwa Pamela tu bali hata mama yake pia. Pamela alikuwa anataka hivyo, lakini hakutaka kujionyesha kwamba kuna kitu anapambania kwa ajili ya mwanae Pamela. Mshauri mkubwa wa Pamela alikuwa ni mama yake mwenyewe. Hata swala la ajabu, Pamela alikuwa amepanga mapema kuhakikisha kwamba anatafuta mwanaume ambaye kasomea sheria kisha akuolewa naye, huku akimuingiza ndani ya kampuni, ikiwa ni mipango ya kuhakikisha kwamba wanasaidizana kuichukua kampuni siku za mbeleni mzee akipoteza maisha. Lakini sasa kitu ambacho Pamela alikuwa hajatambua wakati anawaza kumtumia Rajabu kuichukua kampuni ya babake, Rajabu vile vile alikuwa anaamua kumtumia Pamela ili kusudi baadaye kuimiliki kampuni, akiwa na lengo la kumkomoa Haston kulingana na mambo aliyowahi kumtendea hadi kusababisha yeye kutengana na Selina wake. Hivyo Rajabu alikuwa anataka kulipiza kisasi kwa kuchukua kampuni ya babake Haston kwa kutumia udhaifu wa mwanamke ambaye ni dada yake Haston. Hivyo kila mmoja alikuwa anawaza kivyake, na ndio maana unaambiwa kwamba moyo wa mtu kichaka, huwezi kujua aliyomo ndani yake kirahisi. Maana kama Pamela angejua Rajabu anachokitaka kwake, sijui kama hata angeendelea kujibebisha kwake. Mzee alitoka chumbani kwa Pamela akiwa kapoa kweli kweli. Mamake Pamela alikuwa anajua kila kitu, lakini alijifanya kama hajui chochote kile. Mume wangu, mbona umechoka hivyo? Pamela kakujibu kauli mbaya au mume wangu nisamee mimi kama labda kauli zake Pamela zimekukwaza. Mama mnafiki huyo, sijapata kuona. Babake Haston ilibidi kutoa funguo kisha akampatia Pamela kama ambavyo alikuwa anahitaji. Kwa Pamela kama amechukua funguo za chumba cha Haston kisha kama ameelekea kuingia chumbani kutafuta ushahidi. Pamela alikuwa anamchukua dirishani Haston sehemu alipokuwa amehifadhi vitu vyake vya asili, hivyo hakupata shida kutafuta, akakutana na memory card ambayo ilikuwa imevilingishwa ndani ya karatasi, juu imeandikwa ushahidi kifo cha mchumba wangu. Pamela kama amechukua kisha akatabasamu, akajua kashamaliza swala la Rajabu. Asalibaki swala la kupambania kuipata kampuni, aliamini lazima ataipata kwa sababu aliamini baba yake hataweza hata kutaka Aston ajue ukweli huo. Hivyo alijua lazima mzee atabadilisha uamuzi wake. Maana alikuwa kamshika penyewe ambapo hana ujanja wa kuchomoka hapo. Baada ya Pamela kupata ushahidi wakati huo Aston na yeye anawahi kurudi ili kuchukua ushahidi huo atume kwa rais kama ambavyo alikuwa ameagizwa na rais mwenyewe. Pamela kitendo cha kufungua mlango kutoka chumbani kwa Aston, na muda huo Aston naye alikuwa anazama ndani akiwa ameambatana na Rehema. Uso kwa uso anamuona Pamela katoka chumbani kwake ili hali aliondoka kama amepafunga. Wewe wewe wewe. I say. Unaambiwa Aston kama unavyomjua ni mzee wa hasira, muda wote ngumi mkononi. Hajapona vizuri lakini kasheshe lake sio poa kabisa. Alimfuata Pamela wakati huo Pamela mwenyewe anatetemeka, maana alijua kabisa kinachofuata ni kipigo cha kutosha tu ambacho hakuna muamuzi. Chumbani kwangu unataka nini? Nani kakupatia ruhusa kuingia chumbani kwangu eti? Na mimi mwenyewe sipo. Unatafuta ushahidi au? Aise, kama alijua vile haraka Aston akawa amezama kwanza chumbani kuangalia kama ushahidi upo au ulishaondoka tayari. Kitu cha kuelekea chumbani Pamela aliona ni njia sahihi ya kuweza kutafuta msaada. Haraka sana kwa kukimbilia sebuleni ambapo alikuwa mama yake na mzee na Rajabu mchumba wake. Pamela alionekana kuhema sana wakati huo akiwa amemeza memory card ambayo ilikuwa na ushahidi. Sasa tena ushahidi wenyewe Aston kahangaika kweli kweli kuhakikisha kwamba anaupata, alafu hapo hapo eti uchukuliwe huku inatakiwa rais aupate aweze kutoa msamaha kwa Selina.
Baada ya Aston kukosa ushahidi, aise, alitoka kwa kasi ya 5G kumsaka Pamela popote alipo, maana aliamini wazi kabisa Pamela ndiye atakuwa kauchukua ushahidi. Lakini Rehema alijua wazi kabisa Aston kashachukia. Haraka sana kawahi kumshika ili kumzuia kwanza, akijidai kwamba yeye ni wa kike Aston atatulia, lakini labda angekuwepo Selina angeweza kumtuliza, lakini sio Rehema. Rehema alisukuma huko kando kidume bila kujali ni dada yake, alimkwida kabali moja matata sana inaitwa lazima ukate moto afa na leki. Unakuja hapa na wewe bwanako ili kuchukua ushahidi. Yaani huyo ni mtuhumiwa, lazima akahukumiwe. Leta ushahidi, la sivyo na kumaliza leo unaenda kaburini, mimi naenda gerezani. Aise, Aston alimkwida na hakumwacha na kumwambia Pamela hata pumzi akawa havuti. Mzee kabidi kuingilia kati na Rajabu sasa ili kusudi kumsaidia Pamela, lakini bado Aston hakumwachia yeye, alichokuwa anakitaka ni ushahidi na sio kingine. Rehema alisukuma kisha akaanguka chini vile vile, akainuka naye kuongeza nguvu ili kusudi Pamela kuachiliwa, lakini bado Aston hamwachi mtu bila kupewa ushahidi wake. Leteni ushahidi la sivyo namaliza huyu malaya aise. Analeta mapenzi hadi kwenye mambo yangu, leo simwachi. Ilifikia hatua Pamela akawa ameanza kulegea kabisa, maana pumzi ikawa inakata. Mzee ndipo alipoamua kuropoka. Aston, stop it, hebu acha mimi hapa ndo na ushahidi na nitakwambia nani muuaji wa mchumba wako, mwache bwana. Baada ya mzee kusema hivyo, Aston ndipo alipomwachia Pamela na kuambia Pamela alipoachiwa alikohoa hatari tupu. Mzee akamshika Aston kwa nguvu, maana mzee alikuwa usalama, hivyo mafunzo ya kijeshi yalikuwepo. Lakini hakuna ambaye alikuwa anatambua kwamba mzee ni usalama, maana hata Aston pia ameishi naye kwa muda mrefu sana, lakini hakuwahi kulitambua hilo kabisa. Mzee alitoka na Aston hadi nje, akaingia naye ndani ya gari wakiwa wawili, kisha akuwasha gari na kuondoka naye. Tunaenda wapi sasa mzee? Nipe ushahidi wangu. Mzee akasema, huku nakupeleka ndiko nilikoweka huo ushahidi wako ambao unauhitaji. Aise, mzee alimwambia hivyo Aston huku ndani ya gari wakiwa wao wawili tu, mtoto na babake. Mzee anataka kumpeleka wapi? Acha tuone anachotaka kukifanya mzee. Wakati huo tunaenda upande wa Mziwanda baada ya kutoa nyimbo moja kali. Nyimbo hiyo ilimgusa hadi rais. Rais akataka kukutanishwa na Mziwanda kwa ajili ya chakula cha mchana, kisha watite kidogo. Mziwanda akiwa hospitali anahangaika na baba Selina ambaye alikuwa tayari kachizika. Simu yake ikawa inaita. Alipopokea alikutana na sauti ya producer ambaye alimtengenezea hiyo nyimbo. Aisee Mziwanda, nimepokea simu muda sio mrefu hapo kutoka Ikulu, nyimbo yako imekubalika sana hadi rais ameelewa, hivyo inatakiwa kesho kwenda Ikulu kwa ajili ya chakula cha mchana na mheshimiwa rais, na kutumia namba za sekretari wake ambaye atakupeleka taratibu mzima na ratiba nzima ya kukutana na rais. Ndugu yangu usinisahau huko, unajua kabisa lazima utapewa fedha za kutosha kama zawadi. Aisee Mziwanda hakuamini kabisa kwa hicho ambacho aliambiwa. Yaani kirahisi tu nyimbo moja anapata shavu la kukutana na rais. Kweli Mziwanda alipewa namba za sekretari rais, akapiga simu kisha kupewa maelekezo namna ya kufika Ikulu hadi kuingia Ikulu kuonana na rais. Maana Ikulu watu hawaendi hovyo, kuna utaratibu maalum. Mziwanda siku alikuwa anatamani kuona inaenda haraka, maana alikuwa na hamu kwelikweli ya kuonana na rais kwa lengo la kumuomba Selina asamehewe ili kusudi akamuuguze babake. Mziwanda alikuwa anaamini kama Selina akitoka yawezekanika mzee akapata kupona kichaa chake, maana muda wote mzee alikuwa anamtaja Selina na mamake Selina. Hata madaktari pia walimwambia Mziwanda kwamba kati ya Selina au mamake Selina akawa anamtembelea mzee mara kwa mara, inawezekana akapona, ikamsaidia kupona. Maana mzee alichanganyikiwa baada ya kupoteza mke wake, huku hapo hapo anapata habari kwamba Selina na yeye anatakiwa kunyongwa. Wakati Mziwanda akiwa anaomba Mungu kukucha haraka, upande wa Aston na babake waliendelea na safari, huku Aston asitambue huo ushahidi anautaka umefichwa wapi. Lakini mwisho wa siku safari yao ikaishia makaburini. Mzee aliongozana na Aston hadi lilipokuwepo kaburi la mamake. Mbona unanileta huko makaburini? Unanileta katika kaburi la mamangu. Unataka nikumbuke ulichokitenda kwa mamangu, we mzee? Aston alijikuta akiwa anazidi kuchukia zaidi baada ya kuona kaburi la mamake, lakini mzee wala hata hakuwa na papala. Alifungua mlango wa gari kisha akashuka kutoka ndani ya gari. Shuka sasa kusudi nikupatie ushahidi ambao unahitaji. Aston bado hakumuelewa mzee alichokuwa anakimaanisha. Aston akashuka ndani ya gari, mzee akamwambia, naomba nifuate hatua zangu. Kwa Aston kama amemfuata mzee hadi katika kaburi la mama yake. Mzee alipofika akasimama kisha akasema, kipindi nilipokuwa kijana kama wewe, nilikuwa hivyo hivyo kama ambavyo ulivyo wewe. Nilikuwa korofi sana hadi babangu aliamua kunipeleka kusomea shule za kijeshi na nikajikuta na kuwa mwanajeshi, lakini huko tusizungumze sana, acha nikupeleke katika point yangu. Hasira zangu hazikunipatia faida yote ile, badala yake ni hasara tu. Nilikuwa nikikosewa napiga watu hovyo, naumiza watu, lakini babangu akawa analipa gharama za hasara nilizokuwa nasababisha, na kamatwa ananitoa kwa gharama kubwa sana. Sikukoma wala sikuacha hadi nikawa mkubwa kabisa. Nikamwona mama yako bado nilikuwa naendelea kuwa na hivyo hivyo mkorofi. Kila siku baba alikuwa anajitahidi sana kuzungumza na mimi, Akinikanya na kunisihi kubadilika, lakini sikuwahi kabisa kusikiliza. Badala yake sikupata faida yote zaidi ya hasara. Sitaki wewe ukue kama mimi baadaye ujute kama ambavyo najuta mimi sasa hivi. Natambua unanichukia sana kwa kuamini kwamba mimi ndo sababu ya kifo cha mama yako ambaye kapumzika hapa. Lakini pia unaamini kwamba mchumba wako nilihusika katika kifo chake kwa sababu siku ile alivyokuwa amekuja kukuona akakukosa mimi, kwa sababu nilikuwa namchukia, sikutamani kuona yule anakuwa mke wako. Nilimfukuza usiku ule huku mvua ikiwa inanyesha, hivyo unapaswa kunichukia, hujakosea. Lakini yote hayo ni hasira zangu tu za kijinga na ukorofi wangu, kunikitamani kuona kila ambacho nakitaka mimi basi kifanikiwe. Matokeo yake imeniletea majuto makubwa sana maishani mwangu, hivyo sitamani kuona ukuta na hivyo. Wakati mzee akiwa anaendelea kuzungumza hivyo, Haston aliona kama mzee anamchelewesha hivi. Mzee, acha kuniletea hadithi, nipatie ushahidi mimi niondoke zangu. Mzee akatabasamu kisha akasema, huu ushahidi ninaokupatia mimi hapa ni zaidi ya ule uliokuwa nao wewe. Huu ukiuchukua ukapeleka kwa rais, Selina anaachiliwa kwa haraka sana bila hata tatizo. Hivyo nisikilize na wakati naongea haya, hii hapa saa inachukua rekodi. Mzee alimpatia saa Haston akidai ina rekodi anachokizungumza. Kule Haston alivyotazama saa ile ilikuwa inachukua rekodi, ikimaanisha kama mzee alikuwa na rekodi mazungumzo yote. Haston ikabidi kutulia sasa ili kusikiliza utumbo wa mzee wake, lakini cha kushangaza mzee alichomoa bastola kabisa akamkabidhi Haston. Hiyo silaha yangu hiyo. Baada ya kuambia ushahidi na imani kwamba hautaweza kunisamehe kama hivyo, utatumia hiyo kunishuti. Nahitaji kupumzika hapa na mke wangu kipenzi changu. Ndani ya gari kuna kila kitu kinachohusiana na mali zangu. Kitabaki katika mikono yako. Kipo ndani ya gari hapo mbele, kuanzia hati za nyumba, viwanja, kampuni, yani kila kitu nakuachia wewe. Haston bado alikuwa anaendelea kumsikiliza mzee wake huku akiwa anashangazwa na anachotaka kusema mzee. Mzee akamwambia Haston kwamba siku zote unahangaika kutafuta ushahidi kuhusu mwanamke wako. Hata usihangaike tena, mimi babako ndiye mhusika. Selina wala la ajabu hahusiki. Haston kusikia hivyo alinyosha silaha kumwelekezea babake ya kichwani. Mzee nyamaza, useme tena hivyo. Aise, unahisi Haston kama mzee anataka kufunguka ukweli atamsamehe kweli na hasira zake zilivyo? Maana mzee kama vile amekata tamaa na ameamua kufunguka ukweli kwa kijana wake wakati wa Haston kuambiwa kidogo tu kashanyosha silaha. Asa mzee akiendelea sijui itakuwaje hata. Inaendelea kubaki na mimi tutajua msikilizaji kilichoendelea ni kitu gani. Bado tuko ndani ya sehemu hii ya 4 ya Daktari Selina. Mzee hakuacha kusema aise, akaendelea kuzungumza ukweli mbele ya Haston kijana wake. Mimi ndiye nilituma watu ili kuhakikisha kwamba mwanamke wako anapoteza maisha siku hiyo, kisha mlango chukuliwa na kuweka barabarani ili kusudi ionekane kwamba ni ajali tu ilikuwa. Kwa hiyo mke wako hakugongwa pale barabarani, bali barabarani alikuwa amewekwa tayari akiwa ameshapoteza maisha. Huo ndio ukweli. Wewe binadamu aina gani wewe baba? Wewe mbona ni mnyama kiasi hicho? Maskini ule mtoto wa watu hakuwa na hatia yote ile, lakini pia tumboni alikuwa na wajukuu zako, hukufikiria hata hilo. Hastoni akiwa na shaka anaweza kufanya chochote kile. Alishia kutokwa na machozi baada ya kusikia kwamba kumbe alichokuwa anawaza na kukifikiria kuhusu wahusika wa kifo cha mwanamke wake ni tofauti kabisa aise. Akiwa analia hadi anatetemeka kwa hasira, mwanaume Haston alitaka kujua kwa nini babake alikuwa amefanya hivyo. Kwa nini sasa uliamua kufanya hivyo baba? Kwa nini uliamua kutenda unyama kama huo kwa yule mwanamke? Kipi kikubwa mno alichokuwa amekukosea wewe? Hebu niambie. Ya kiukweli mwanangu, hakuna chochote kile zaidi sikutamani kuona unakuwa karibu na mwanamke kama yule kutoka familia ya chini kimaisha. Nilihisi kabisa hakufai yule. Niliamini yule hakupendi bali kaja kwako kwa ajili ya kufata fedha tu. Na kipindi hicho tayari nilikuwa nimesha kuandalia mke ambaye ulitakiwa kumuoa mwanangu. Hivyo nifanye vile, lengo ikiwa ni kwamba yule asiwepo duniani ili kusudi uweze kumuoa Rehema. Hata kuhusu Selina, yule mwanamke aliyeko gerezani, mipango yote ya yeye kutaka kufa, hakuna mwingine ambaye alikuwa akisimamia yote hiyo zaidi yangu mimi. Ndiye ambaye nilikuwa nahitaji kumwangamiza ili kusudi kesi isiendelee kuishi. Lakini pia mama yako aliyekuwepo hapa ilikuwa hivyo hivyo. Nilijikuta namsukuma chini kisha kupoteza maisha, ingawa sikuzamilia kwa sababu tulikuwa tunabishana kuhusiana na wewe kumuoa Rehema na kuachana na huyo mwanamke mwingine. Hivyo nilitamani kuona kile ninachokitaka kwako kinakamilika. Nahisi kwa sababu labda nilikupenda sana mwanangu. Hivyo naomba kwa sasa kuhangaika tena. Mimi nimeamua kuacha kila kitu na nimeshakata tamaa, siwezi kabisa kukusumbua tena. Baada ya kuzungumza ukweli kwako, nahisi nitakuwa niko huru kufa. Huko nakoenda nitapumzika kwa amani na nimemisi mke wangu ambaye alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa. Na kusimamia vyema miradi yote na mali zangu zote ziendelee zikusaidia maishani. Kila kitu nimekuachia kwa sababu nimegundua yule mwanamke ambaye ni mamake na Pamela na Pamela mwenyewe sio watu wazuri. Wamejawa na tamaa sana juu ya mali, hivyo ishi lakini kwa umakini mkubwa sana. Haya sasa waweza kunipiga risasi. Mzee baada ya kujimaliza kwa kusema ukweli huo alikamata chuma ise kisha akakielekeza kifuani katika moyo wake. Wakati huo Haston akiwa na hasira za hela yote, yani na silaha bado ingali kwenye mikono yake. Haston alicheka kama kichaa aise. Mwanaume akacheka huku machozi yakiwa yanamtoka machoni asitambue cha kufanya. Anatamani kweli kumuondoa duniani babake, lakini anakumbuka ni mzee wake aise. Kama sio yeye asingelikuwepo duniani. Kwa hiyo kwa sababu ya Rehema umemaliza maisha ya mwanamke wangu kwa sababu yake. Umemaliza maisha ya mama kwa sababu ya huyo huyo Rehema. Umesababisha Selina yuko gerezani bila hata hatia yote kwa sababu ya huyo huyo Rehema. Bado Selina familia yake imeharibika. Baba yake kawa chizi huko kabisa sijui. Baba yake kwa sasa hivi kawa chizi kabisa sijui kama unalijua hilo. Rehema ni kitu gani baba? Rehema ni nani hadi iwe hivyo? Umenikosea sana mzee. Umenikosea mno na kumaliza wewe hufai kabisa kuishi mzee. Unadhani mali zote unazonipatia zinatosha kuondoa maumivu na machungu yangu? Inamaanisha Rehema anajua. Pamela na mama yake wanajua ukweli, ila mimi peke yangu ndiye ambaye ni jinga ambalo lilikuwa halitambui. Halitambui chochote. Aston alipiga kelele sana aise. Aston alipiga kelele sana za hasira zote, kisha akakoki silaha yake wakati katika kifua cha babake, lakini mwisho wa siku alisema, na kuacha kwa sababu ni babangu, lakini kuanzia leo naondoa kabisa hilo. Sitaki tena mazoea na wewe. Nitaondoka kwenda kuishi maisha yangu, sitaki chochote cha kwako. Sitaki mali zako wala kampuni kuhusu kufanya kazi, sitaki tena. Huwezi kuamini Aston aliamua kumwacha bila hata kumtenda chochote kile bwana. Alikumbuka kwamba yule ni mzee wake tu, hata kama iweje, lakini hawezi kubadilisha hilo. Baba ni baba tu, hakuna baba wawili duniani wala hakuna mama wawili duniani. Mwanaume alitupa silaha chini kisha kaondoka huku akiwa analia kama mtoto. Huwezi kuamini. Ukweli huo ulimuumiza sana Aston kuliko kawaida. Baada ya Aston kuondoka bila kujua anakoelekea, vile vile mzee alibakia akasimama na yeye akawa analia aise. Aliamini kama Aston amegoma kila kitu, inamaanisha kama mali zote zinabaki kwa Pamela na mama yake, kitu ambacho mzee hakutamani kabisa kukiona kinatokea. Mzee alijikuta akiwa analia sana juu ya mwanae kipenzi. Machozi yakawa yanadondoka na kumwagika katika kaburi la mama yake mzazi Aston, ambaye alikuwa mke wake mzee huyo, mke wa ndoa kabisa, ambaye walipambana kwa pamoja kuchuma mali hizo. Mzee alilia sana akiomba mke wake aweze angalau kumsaidia mwanae amuelewe. Hakutamani kufa akiwa hajaelewana na Aston. Hakutamani kufa akiwa hajamkabidhi mali zake kwa Aston, kwa sababu aliamini yeye ndiye ambaye anatakiwa kurithi mali hizo kutokana na kwamba ni jasho lake na mama yake. Aston ambaye ni marehemu, maana Pamela na mama yake wao hakuna chochote alichokuwa amechangia katika hizo mali, na mzee aligundua mapema kwamba Pamela na mama yake ni watu wenye tamaa sana. Kilio chake kilikuwa kikubwa sana, lakini bado hakikuweza kumrudisha Aston. Maana Aston aliamua kuchukua taksi kisha kuondoka zake kuelekea baharini, angalau labda akafikiria nini cha kufanya. Mara nyingi sana akiwa amevurugwa hukimbilia baharini kuchezea maji kidogo, kutuliza hasira zake na kichwa chake. Wakati huo daktari ambaye alikuwa amepewa mchongo na Pamela kuhusiana na mamake na Rajabu aliamua kumtafuta Pamela kwa lengo la kudai malipo ambayo bado Pamela alikuwa hajakamilisha. Simu ya Pamela ikawa inaita, lakini wakati huo Pamela alikuwa hospitalini kwa ajili ya matibabu baada ya kupigika na Aston, ilibidi kupelekwa hospitali. Baada ya simu kuita kwa muda mrefu sana, Rajabu aliamua kuchukua ili kusudi kupokea kumweleza kuhusiana na kwamba Pamela anaumwa. Hello samahani daktari, huyu mwenye simu hii anaumwa, hivyo subiri akiwa sawa atakutafuta. Samwambie ajitahidi kunitafuta kwa sababu ni muhimu sana. Sasa Rajabu alivyokuwa amezungumza na daktari huyo kisha kuisikia sauti yake akawa ameifananisha kabisa na daktari ambaye alikuwa anatumika kumtibia mamake mzazi ambaye ni marehemu tayari kwa sasa. Kwa hiyo sasa Rajabu aliendelea kuzungumza na mtu huyo ili kusudi kubaini kama kweli ni Daktari Brown, lakini wakati huyo daktari na yeye hakutambua kwamba aliyekuwa anazungumza ni Rajabu. Kwa hiyo nimwambie wewe ni daktari gani? Alijaribu kuuliza hivyo, lakini Daktari Brown akawa tayari kashakata simu yenyewe. Rajabu akajiuliza maswali mengi sana. Inamaanisha kwamba daktari wa mama anafahamiana vile vile na Pamela au? Ni swali ambalo alijiuliza bila hata kupata majibu ya moja kwa moja. Aliamua kutizama namba ili kuhakiki kama ni ya yule daktari ambaye anahusika na mara nyingi kumtibia mama yake. Baada ya kutizama namba kweli akabaini kwamba ni yule daktari ambaye alikuwa akitumika kumtibia marehemu mama yake. Rajabu akawa amewaza na kufikiria sana, akaamua kupotezea tu, maana aliamini kama ni Daktari Brown labda vile vile ni daktari wa Pamela, kwa hiyo hakutaka hata kufuatilia sana. Alichoamua kukifanya Rajabu, aliweka simu mfukoni kusudi Pamela akiamka aweze kumueleza, maana Pamela kwa muda huo alikuwa kalala baada ya kunyegwa kweli kweli na Aston ndugu yake. Wakati hayo mambo yanaendelea, siku ya pili yake kulivyokucha, Mziwanda alitoka kwenda Ikulu kama ambavyo ilikuwa imetakiwa. Siku hiyo alihakikisha anavaa vizuri, maana alikuwa anaenda kukutana na rais, huku lengo lake kubwa likiwa ni kumwomba rais aweze kumwachilia Selina kutoka gerezani. Mziwanda hatimaye alikuwa amefika Ikulu, alikutana na sekretari ambaye alimchukua sasa. Baada ya kukaguliwa, moja kwa moja akapelekwa sehemu maalum kwa ajili ya chakula cha mchana kwa lengo la kupata msosi na rais kama ambavyo rais alikuwa anahitaji. Mziwanda alitulia kama dakika kadhaa hivi na ndipo alimuona rais kutoka ndani ya Ikulu mjengoni sasa, huku akiwa ameambatana na walinzi wake wawili.
Kwa mara ya kwanza kabisa Mziwanda anamuona rais kwa ukaribu hadi kumshika mkono kwa ajili ya kusalimiana, yote kwa sababu ya mziki wake, tena nyimbo yake moja tu. Walizungumza mengi sana baada ya chakula, lakini kikubwa rais alikuwa anataka kutambua sababu ya wimbo huo hadi Mziwanda kutoa. Alikuwa anawaza nini ama nini kilimtokea katika maisha yake. Mziwanda akamuelezea vyema rais bila kuacha kitu, lakini pia historia yake, hali ilikuwa imepelekea rais kufurahia sana kukutana kwake na kijana huyo mdogo kwa jina la Mziwanda. Baada ya mazungumzo, hatimaye rais kuna muda alikuwa anatakiwa kutoka kwa ajili ya kuelekea katika kikao cha mawaziri wote nchini, hivyo ikabidi kusitisha mazungumzo yake na Mziwanda kwa siku hiyo, lakini akamwahidi Mziwanda kumwalika tena Ikulu kwa sababu alivutiwa sana na uchangamfu wake. Lakini kikubwa rais alihitaji Mziwanda achague zawadi yoyote aweze kupewa. Chagua chochote kile ambacho unahitaji nikupatie kama zawadi, isipokuwa kuna gari tayari nimeshakuandalia kama zawadi na fedha taslim shilingi milioni 200 zipo kwa ajili yako, lakini naona haitoshi. Ni kitu gani labda ambacho kingine unahitaji nikufanyie? Mheshimiwa, nashukuru sana kwa nafasi. Kuna msichana ndani ya gereza mheshimiwa. Mimi niko tayari nipate chochote kile. Hizo fedha zote na gari hata kama utavichukua mimi sitojali, lakini kama utaweza kumuondoa mtu yuko gerezani, hakika nitakushukuru sana, maana kesi alionayo sio kesi ya kweli. Kwa sababu hiyo mama yake amepoteza maisha, babake vile vile kachizika, yuko hospitali ya vichaa. Naomba unisaidie hilo tu mheshimiwa. Hata kama itawezekanika mimi kukamatwa ili kusudi atoke ni sawa tu. Mziwanda alizungumza kwa hisia sana kiasi kwamba hata rais alitamani kumjua huyo msichana ni nani. Rais akauliza swali, huyo mfungwa ni nani hadi uko tayari kuacha fedha na gari kila kitu kwa ajili ya kumsaidia atoke? Mheshimiwa, huyo ndiye aliyewahi kuokoa maisha yangu akiwa anifahamu. Kama sio yeye ningeshakufa kitambo sana. Jina lake anaitwa Selina na ndiye sababu kubwa ya mimi kuingia studio kisha kuimba nyimbo hii kwa hisia, maana anaonewa yule, kesi sio yake, sio ya kweli ile. Naomba umtoe kwa sababu wewe unaweza. Rais kusikia Selina alikuwa jina geni masikioni mwake, maana hata Aston aliwahi kufika kisha kumtetea huyo huyo Selina hadi rais kubadilisha hukumu yake, badala ya Selina kunyongwa akasamehewa kwanza. Selina huyo huyo kwa mara nyingine Mziwanda anamuombea tena rais aweze kumtoa. Unahisi rais atafanya nini? Atafanya hivyo kumtoa ama itakuwaje? Picha letu linazidi kuchangamka msikilizaji. Haston na babake maisha yao yatakuwaje? Lakini rais je, atakubali kumwachia Selina kule gerezani? Na kama kimwachia mambo yatakuwaje? Rehema anasubiria kuolewa na Haston. Haston kashapewa ukweli kwamba mamake alifariki kwa sababu ya Rehema. Selina yuko gerezani kwa sababu ya Rehema. Na kila kitu kinachotokea maisha yake kwa sababu ya Rehema. Haston kaamua kuzila mali za babake kwamba hataki kabisa hata kusikia kuhusu hizo mali. Kama ni kubaki kwa na Pamela basi zibaki kwa, lakini mzee hayuko tayari kuona hicho kinatokea na yuko tayari kufa kiacha mali ziko mikononi mwake na Pamela. Atafanya vipi mpaka kumfanya Aston akubali kupokea mali hizo ambazo alipambana na mamake mpaka kuweza kuzipata? Na mengine mengi, usikose kuwa nami msikilizaji katika sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea. Simulizi ni Daktari Selina ndio ambaye ni starring katika simulizi yetu ambayo tunaendelea kuifuatilia kwa ukaribu sana. Usikose kuwa nami katika sehemu ya 5 kuendelea kujua kisa na mkasa ndani ya kisa hiki cha Daktari Selina. Kama akitoka gerezani maisha yatakuwaje? Tukutane katika sehemu ya 5. Bye bye.